Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 1, karibuni kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 2 hadi saa 4 na ushei, na kama kawaida Sports AM ni kipindi ambacho kimegawanyika katika awamu kadhaa. Awamu mbili za mwanzo tunakuwa na wageni mmoja mmoja tunaojadili mambo tofauti. Awamu ya kwanza kabisa tumekuwa tukiwaalika miongoni mwa magwiji walioika kwenye anga za kimichezo hapa nchini, michezo tofauti, na leo hii katika Sports AM awamu ya kwanza tunaye mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Edgar Samson Mwafongo almaarufu Edgar Fongo, enzi zake akichezea klabu mbalimbali za ligi kuu hapa Tanzania, wakiwemo mabingwa wa kihistoria Young Africans almaarufu Yanga. Edgar Fongo ndo mgeni wangu leo hii, huyu hapa kulia. Habari za siku?
Nzuri kaka, habari za kazi?
Karibu sana studio za Azam Sports 1.
Nimeshakaribia, asante sana, nashukuru.
Miaka mingi imepita tangu umetundika daluga zako. Kwa sasa hivi uko wapi na unafanya nini?
Sasa hivi nipo mjini Dar es Salaam hapa, shughuli za ujasiriamali, michezo kama kawaida, mazoezi tunacheza, mechi tunacheza za veterani na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa. Mungu akijalia Februari 27, yani ni Alhamisi tu ijayo, utatimiza miaka 59.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini bado unaonekana kidogo una umbo la ujana ujana, yani uko vizuri.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Nini siri ya mafanikio yako?
Kujitunza tu na mazoezi kama hivyo na kula vizuri, maisha yanaendelea. Ndiyo.
Naam, hebu kwanza kwa kuanza kwa muktasari tu, hebu tupe historia yako wewe mwenyewe. Ulipozaliwa ni wapi, ulikulia wapi, ulipita timu zipi zipi hadi timu yako ya mwisho unatundika daluga? Baada hapo nitakuwa na maswali ya kukuuliza.
Okay. Mimi bwana ni mtoto wa mwanajeshi. Nilizaliwa Ocean Road Hospital wakati tunakaa Lugalo. Lugalo Barracks. Yani Colito camp ya Colito. Baada ya hapo tukaingia primary school ilikuwa Kisarawe Street, Gogo Vivu kule. Mwaka 1974 wanajeshi wakajenga shule ambayo mpaka sasa ipo kule area E. Tukajiunga pale kuanzia darasa la 4, la 5, la 6, la 7. Tulipomaliza elimu ya msingi tukajiunga na sekondari ya Kinondoni Muslim kuanzia 77 pale mpaka 80. Baada ya hapo 81 tukawa tuko kwenye mihangaiko ya kutafuta maisha, ndio nikapata kazi Cigarette Company. 82 nikaajiliwa pale. Baada ya kuajiliwa pale tukawa kuna timu pale, tukaanzisha timu yetu pale ya ligi ya mkoa. Tukawa tunacheza 82, 83, 84 tukapanda kwenda kwenye kanda ya kugombania nafasi ya kuingia Super League. Tulikuwa timu ngapi? Timu nne, sisi Mseto na Jumuiya na Kiltex ya Arusha. Finali ilifanyika Arusha. Hatukufanikiwa kupata nafasi sababu tulikuwa tunatakiwa tushinde magoli zaidi ya mawili katika mechi yetu ya mwisho tuliocheza na Mseto. Tukapata goli moja ambayo nilifunga mimi. Hilo goli baada ya kufunga mimi half time nikabadilishwa, akaingia Bob Chopa. Mpaka mpira unakwisha goli ni lile lile moja nililofunga mimi. Kwa hiyo kesho yake Kiltex akamfunga Jumuiya akapanda Super League. Basi baada ya kutoka hapo tukarudi ofisini kuendelea na kazi, ndio 85 nikajiunga na timu ya Young Africans. Kwa hiyo tokea kipindi hicho ndio mpaka nilitoka katika hiyo club baada ya kuumia.
Sawa sawa, umeeleza vizuri kweli kweli, kwa muktasari kama nilivyokuomba. Naam, sasa historia yako inasema uliibukia Lugalo Shooting, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kati ya 74 na 75. Lakini kabla ya hapo Chandimu hivi zile hatua za awali zile za mpira ulicheza wapi na wapi?
Sawa sawa. Kule Lugalo juu kule area A ndio tulikuwa tuna timu kule. Ndio tulikuanzia mpira kule. Kwa hiyo tulikuwa kuna nyumba ya mzee Kitani, Na mzee Mwasomola, kulikuwa kuna uwanja. Ndio ilikuwa uwanja wetu tulipoanzia hapo. Baada ya hapo kuna mesi kule, officers mess. Tukaamua tukafyeke wenyewe kiwanja. Ndio tukafyeka kama mita 50 hivi. Kwa kuna uwanja ambao ndio tulikuwa tunafanyia mazoezi. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa
Mnacheza kwa
tunashiriki katika michezo ya mechi za kirafiki baina ya timu yetu na Kawe huku chini area hii Mwenge. Kwa hiyo tulikuwa tuna makumbusho, tulikuwa tunakwenda kwa ajili ya mechi hizo.
Ilikuwa ni mechi za kirafiki tu, sio ligi.
Mechi za kirafiki tu za ujirani tu.
Na wakati wote huo ulikuwa unacheza nafasi hiyo ya mshambuliaji?
Mimi nilianzia goalkeeper. Nilianzia goalkeeper katika yani goalkeeper katika timu ya shule. Nilipoanza goalkeeper nikacheza timu ya shule baada ya miaka kama miwili mitatu. Sasa naona timu yangu haifungi magoli. Sasa mimi nateseka tu golini pale, nahangaika nahangaika, ndio nikaamua na mimi sasa nifanye nini? Niende ndani kule nikafunge magoli ili tuwe na ushindi katika timu yetu.
Sawa sawa. Na Sigara ulipokwenda ulikwenda kwa ajili ya ajira, si mpira?
Ni kwa ajili ya ajira na mpira.
Kwa ajili ya ajira na mpira.
Ndio, ndio.
Okay. Kwa hivyo haswa kilichokuingiza Sigara kwa mara ya kwanza.
Ndio maana.
Ulipewa ajira ama ulikwenda kwanza kucheza timu ya Sigara?
Nilipewa ajira kwanza.
Ajira kwanza.
Ndio, ndio.
Kwa baada ya kupewa ajira ukaambiwa bwana lazima uwekeze na mpira, au waligundua ilikuwaje? Nataka kujua wewe na Sigara kama mwajiriwa na wewe na Sigara kama mchezaji.
Ndio.
Ilikuwaje?
Kwanza kuna wanafunzi wenzangu tuliomaliza nao sekondari walikuwa pale Sigara. Wengi wao.
Kama kina nani?
Kama Samuel Dumba alikuwepo pale. Kina Maarufu Yasini alikuwepo pale. Kwa hiyo na mimi kakaangu bahati nzuri alikuwa manager, branch manager wa Sigara.
Ndo alikuvuta pale. Nani huyo?
Ndio baada alikuwa na marehemu sasa hivi John Samson Fongo.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Amina, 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 amina. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba kuna wenzangu tulisoma nao pale, ikabidi na mimi nikapata nafasi pale. Baada ya kupata hiyo nafasi ndio tukashirikiana kwenye mambo ya kazi na mpira. Kwa hiyo ikawa timu yetu ikawa nzuri tu kwa sababu tulikuwa tuna watu mahiri sana kutoka Temeke, kuna Grigor Rwanda, kuna Maskat Saidi Subea, Peter Lucas, Mohamed Chopa, wengi wengi tu ambao tuliunda timu kwa sababu tulikaa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo nyinyi ndio mliasisi ile timu ya Sigara.
Kwanza ilikuwa tayari walishapanda ligi na wakashuka. Baada ya kushuka kuna wengine wakawa wame resign kucheza. Kwa hiyo sisi tukaanza kuitengeneza upya. Kwa hiyo tokea hiyo 82, 83, 84 tukawa tumepata timu ambayo ilikuwa ya upinzani mkubwa sana.
Sasa na kocha gani alikuwepo wakati wenu ule mnaanzisha ile timu?
Alikuwepo Badi Saleh marehemu, Mungu amweke mahali pema.
Mungu amweke mahali pema peponi, naam.
Baada ya hapo akaja Mr. Magram.
Mansur Magram Zagalo.
Mansur Magram ya. Kwa hiyo ndo wale ndo walikuwa walimu wa timu yetu ya Sigara mpaka ilipofikia, yani mpaka ilipoishia.
Kama walivyosema, japo ilikuwa ni timu ambayo iko madaraja ya chini huko, ligi ya mkoa, ligi ya kanda na nini, lakini ilikuwa ni timu ambayo inakusanya vijana wengi hapa Dar es Salaam, na wengi wao, yani kwa watu wa Temeke miaka hiyo, dream yao kubwa ilikuwa ni kucheza Sigara kama daraja la kupandia kwenda juu.
Ndio. Ni Sigara. Kwenda sawa kabisa, sawa sawa.
Sasa unaweza ukatutajia ile full cream ya watu ambao mwisho wa siku mnakuwa na Sigara ambayo inashindana kwenye ligi, ile cream ya kwanza ya Sigara, unaweza kututajia?
Bwana goalkeeper alikuwa Sheikh Abdalla. Namba 2 alikuwa tulikuwa tunamtumia, alikuwa anaitwa Beki Mkali, mtu mmoja kutoka Msoma huyo. Namba 3 alikuwa Kevin Patrick ambaye yuko Lindi sasa hivi. Alafu namba 4 alikuwa Bob Du, Abdon Tila. Namba 5 alikuwa marehemu naye sasa hivi ni Admin Mwakapenda. Namba 6 alikuwa Maskat Saidi Subea.
Namba 7 alikuwa Kevin Patrick. Namba 7 alikuwa Gerard Patrick naye. Namba 8 Grigori Rwanda. Namba 9 nilikuwa nacheza mimi. 10 alikuwa anacheza Bob Chopa. 11 alikuwa anacheza Benson. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kilikuwa ni kikosi kikali sana.
Sana sana sana.
Mlikuwa mabingwa wa mkoa wa Dar es Salaam katika ligi ile mfululizo.
Mfululizo miaka yote hiyo ambayo tulikuwa tuna tokea 82.
Lakini pamoja na wote mkashindwa kuipeleka ligi daraja la kwanza wakati huo, ndo ligi kuu ya sasa, mlishindwa.
Sawa.
Nini kiliwakwamisha?
Na ndio kilichotukwamisha bwana, mpaka dakika hii mimi sielewi, kwa sababu tulikuwa tuko vizuri sana na jihadi ilikuwa kubwa sana. Kilichotuangusha sisi kukosa kupata magoli katika ile mechi na Mseto.
Aha.
Tulipata goli moja ambalo alikutusaidia kitu. Tulikuwa tunatakiwa tupate magoli zaidi ya matatu, sababu Kiltex na Jumuiya na Kiltex alikuwa ametuhakikishia kwamba sisi lazima amfunge Jumuiya apande ligi. Kwa hiyo sisi tumeikosa nafasi hiyo na wao wataitumia hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho tulikuwa nacho cha Sigara.
I see.
Ndio.
Pamoja na yote lakini haikukuzuia wewe kuwavutia Yanga hadi wakakusajili mwaka 85.
Ndio.
Kwanza Yanga walikuona wapi hadi wakakusajili?
Sisi bwana tulikuwa tunapambana sana katika ligi ya mkoa. Sasa unajua kipindi kile uwanja ulikuwa Karume tu. Kwa hiyo wapenzi wengi wa vilabu mbalimbali tulikuwa tunaonekana kwa kweli. Na hasa baada ya kutoka huko kwenye ligi ya kanda, yani ya kupanda ligi daraja ya kwanza, tukawa tayari tushaonekana kwamba tushatengeneza majina.
Mshatengeneza majina. Ulifunga magoli mangapi kwenye ligi daraja la kwanza? Ligi daraja la pili wakati huo?
Kwa kweli sikumbuki, sababu kipindi kile tena kuandika hizi kumbukumbu
Nakumbuka kipindi kile jinsi ya kupata na ligi ile inaendelea ilikuwa ni Radio Tanzania, jioni wanaripoti. Unasikia Sigara imeshinda, ikafunga, ameweka 2, ameweka 3. Hakuna mechi ambayo ulikuwa ufungi.
kweli kabisa.
Ulikuwa na ule ulikuwa twin striker na nani, ilikuwa yeye, alikuwa naye pia mlikuwa mnafunga naye sana. Mlikuwa na washambuliaji wawili hatari sana wakati walikuwa ni mtu wa Temeke yule alikuwa Grigori Rwanda.
Alikuwa Grigori Rwanda.
Sawa sawa.
Na Mohamed Chopa. Na alikuwa naye forward, alikuwa forward.
Mohamed Chopa kwa midfield.
Babu Chopa alikuwa forward. Kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri sana kwa kweli.
Kwa mko vizuri kweli kweli.
Sana sana sana. Yaani tumechukia sana kwa kutoipandisha Sigara kipindi kile. Ndio.
Sawa, na ni kocha gani ambaye alikusajili pale? Yaani ni kocha uliomkuta alikusajili Yanga ni vitu hivyo hivyo.
Kocha alinisajili.
Wakati tunaingia kocha alikuwa nani?
Kocha bwana pale
85.
alikuwa Boy
Boy. Sio na Marehemu Kilambo alikuwa, kuna kipindi Marehemu Kilambo alikuwa kocha wa Yanga pale.
alikuwa tayari, mimi sikuwahi kumkuta.
Tanzania Kesi umefanya naye kazi.
Sasa ni kesi nilifanya naye kazi.
Na ndio mmechukua naye ubingwa mwaka 87.
Sawa sawa kabisa. Na yule bwana tulikuwa naye Lugalo kipindi hicho. Ndugu zake alifikia kule.
Sawa, wakati unakuja Yanga nafikiri Marehemu Badi ndio kwa kocha wa timu, si ndio?
Ndio maana.
Exactly. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Sawa sawa. Amin.
Badi fundi sana naye wakati wake. Uliwahi kusikia, uliwahi kumuona wazi zake?
Badi bwana ni fundi kweli kweli. Nishamuona kabla ya mazoezi. Siku anaweza akachukua mpira wake akaanza kupiga faulu au anapiga anagongesha nini mwamba wa juu, anaweza kugongesha wa kushoto, kulia, yani target alikuwa mtu mzuri sana. Sana.
Kuna story moja tuliwahi kusikia kwamba Yanga walikwenda Brazil.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwenda Brazil wakaambia bwana, sisi hii timu imekuja kutrain huku, ni timu ya macha tu ya watoto haijui mpira.
Ya kawaida.
Sasa katika ile warm up Badi akaanza kupiga piga zile udambu udambu zake.
Sawa sawa.
Wa Brazil wakawa wanaangalia wakaza hivi ndo amacha timu imekuja kupata mazoezi huku.
Sawa sawa kabisa.
Wakasema wanatudanganya, wanataka watufunge. Kwa hiyo wa Brazil ikabidi Waje kikamilifu.
Wakamilifu,
Yanga walipata balaa. Mpaka leo Yanga hawajasema matokeo rasmi, hawajasema kwenye ziara yao.
aliwaponza wenzie.
Lakini habari zile zinasema sijui ngapi ngapi.
Aliwaponza wenzake, aliwaponza kwa macontrol, alikuwa yani nambari 1.
Aliwaponza wenzake. Sasa na wakati wenu mkiwa mazoezini alikuwaje? Alikuwaje? Maana kuna watu wanasema ilikuwa raha sana kucheza kwenye timu ya Badi kwa sababu na yeye mwenyewe akiingia anaonyesha kwa mfano wachezaji.
Anafanya kweli, alikuwa anafanya vitu kweli kabisa, yani si uongo, alikuwa anafanya.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Amina, amina, amina.
Sawa, ilikuchukua muda gani sasa wewe kucheza mechi yako ya kwanza pale Yanga?
Yanga kwa kweli kabla ya ile 85.
Kwani ulivyoingia kama striker, ulikuta mastriker gani wako pale ambao ndio washindani wako?
Ndio. Ndio.
Uliwakuta na nani na nani pale?
Walikuwa Omar Hussein, alikuwa Bonga Bonga, alikuwa Bedi Mziba,
Omar Hussein, Makumbi Juma, Abedi Mziba,
kitu kama hicho. Kwa mawingi alikuwa Hussein Idi, Kangata, alikuwa Juma Kampala, Chumila, alikuwa Mchumila pia, Ali Mchumila.
Hussein Idi, Juma Kampala, Ali
Alikuwa nani huyu captain, alikuwa nani marehemu, Mungu amlaze mahali pema, Juma Mkambi, Charles Boniface.
Mkambi.
Kwa kweli ilikuwa upinzani ulikuwepo mkubwa.
Aso ulikaa muda gani mpaka ukafanikiwa kucheza kwa mara ya kwanza na jezi ya Yanga?
Kwa kweli haikuchukua muda mrefu kwa sababu nilikuwa navaa reserve, naanza natoka, naanza natoka mpaka nilipokuja kuwa katika fomu nzuri ya kuweza kutegemewa. Ndio.
Mwaka 87 ndo ulikiwasha sana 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 na ukajenga heshima kubwa zaidi baada ya kufunga bao la pekee kwenye mechi dhidi ya watani Simba. Nakumbuka ilikuwa ni Juni 27 mwaka huo 87.
Ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Mapema tu unaweka kwenye kamba goalkeeper Moses Mkandawile.
Sawa kabisa. Cross ilitoka kwa Sure Boy.
Abubakar Salum Sure Boy bado mdogo mdogo.
Yeah. Sawa kabisa.
Hebu niambie wewe umeona Sure Boy anacheza mkubwa na huyu mdogo unamfuatilia?
Ndio. Ndio. Namuona.
Position tofauti. Huyu alikuwa typical winger, huyu ni midfield.
Ndio.
Lakini vipaji unaona nani zaidi kati ya Sure Boy mdogo na Sure Boy mkubwa?
Baba fundi kuliko mtoto.
Baba fundi kuliko mtoto. Mbona watu wanasema yule mdogo ndo fundi?
Bwana Sure Boy mambo mengine kabisa. Alikuwa mtu hatari sana.
Kwa hiyo huyu Sure Boy Junior haufikii moto wa sini hata kidogo.
Yani afanye kazi sana, afanye kazi sana.
Kweli.
Kweli kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hebu niambie, hii mechi unafunga goli pekee dhidi ya Simba. Simba ilikuwa timu nzuri sana mwaka 85 nakumbuka, ndio kina Mogera wako pale, wako moto moto.
Ndio. Sawa kabisa.
Nafikiri hata Innocent Chaula alikuwepo, Moses Mkandawile.
Ndio, ndio.
Niko ashaondoka, niko Njole.
Sawa kabisa. Alishaondoka kipindi hicho.
Ashaondoka, lakini marehemu Super Kiolo alikuwepo.
Kiolo pia alikuwa alishaondoka.
Alikuwa ashaondoka. Alikuwa Daudi Salum.
Alishaondoka kipindi
Ilikuwa Simba ina watu gani 85? Malota alikuwa bado yupo, Edo ashaingia Chumila.
kina Malota alikuwepo, alikuwepo Edo Boy, alikuwepo Cream ile kina Leni alikuwepo, kuna alikuwepo nani?
Magoa.
Magoa alikuwepo, ya Magoa alikuwepo. Huyu nani Talik alikuwa Warabuni sasa hivi.
Twalibu Hilali.
Twalibu Hilali ndio kina nani wengine alikuwa.
Lila marehemu.
Lila alikuwa tayari amesha resign.
Hebu nikumbushe kwa haraka. Golini Simba Moses Mkandawile. Fullback mbili mechi ile ukumbuki kabisa.
Sikumbuki.
Ukumbuki. Lakini Aston Pardon hakuwepo.
Ila wachache. Aston Pardon toka Tukuyu alikuwa bado.
Alikuwa bado.
Alikuwa bado. Ndio.
Mabeki uliokuwa unawaface siku ile nani na nani unakuwa unawakumbuka kwenye ile mechi?
Twalibu Hilali.
Twalibu Hilali.
Yeah.
Aha, na ulifunga mbele yake Twalibu Hilali.
Katika ukuta wao wote, maana ilikuwa ni cross. Yeah, kutoka wingi ya kulia.
Twalibu alikuwa ni mrefu, uliwezaje sasa kwenda, ulifungaje kwa kichwa kwa mguu?
Kwa mguu ilikuwa connection.
Connection.
Nilipiga connection kwa mguu wa kushoto.
Simba wanakaa pale goli 1-0.
Ndio mpaka mpira umekwisha. Sawa sawa.
Ulijisikiaje unafunga kwenye mechi kama zile enzi hizo, ukifunga unaimbwa wewe kuanzia taifa mpaka pote?
Nilifurahi sana, nilifurahi sana kwa sababu ni mechi kubwa. Kwa hiyo tukazidi kuongeza nini upinzani na timu yetu.
Hivi ukifunga kwenye mechi ya Simba na Yanga wakati huo ilikuwaje? Na usiku unapata mabashishi mengi mengi sana.
Inategemea na jinsi na nyota yako.
Na nyota yako mwenyewe. Kwa wewe nyota yako ilipo inang'ara, ulipata bakshishi nyingi sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Nilipata na heshima nilipata mpaka hivi kesho nashukuru na heshimika. Ndio, ndio.
Na kama sikosei, pamoja na Yanga kuwa bingwa mwaka 87, lakini na wewe pia ulikuwa mfungaji bora msimu ule.
Nilikuwa mfungaji bora, ndio.
Okay.
Ndio, ila
Magoli uliofunga mangapi?
kama hivyo unavyosema kumbukumbu. Kipindi chetu kulikuwa kumbukumbu zilikuwa ngumu kwa kweli.
Ngumu. Kwa mafanikio hayo nakumbuka kilipotajwa kikosi baada ya msimu, kilipotajwa kikosi cha timu ya bara kwa ajili ya michuano ya Challenge, wewe ukaitwa na kocha alikuwa Oscar Dan Koroso.
Oscar Koroso, sawa sawa.
Mlikwenda ziarani Ujerumani, si ndio nyinyi?
Ndio sisi.
Kule Ujerumani mambo yalikuwaje? Mlikwenda kwenye mashindano au mazoezi tu?
Tulikwenda kwenye training. Kwa sababu tulikuwa tufikie moja kwa moja kutoka kule Addis Ababa kwa ajili ya mechi zile Za challenge.
Kwenye training. Za challenge.
Sasa bahati mbaya au nzuri wale wa Ethiopia wakaongeza wiki mbili mbele.
Wakasogeza mbele.
Wakasogeza mbele. Kwa hiyo ikabidi sasa na sisi turudi kwa ajili ya kumaliza kipolo kile cha muungano Tanzania bara na visiwani. Tulikuwa sisi na nani na Small Simba, Miembeni na Pamba.
Small Simba,
Kwa hiyo tukaja kuvimalizia vile vipolo kutokana na nafasi ile tulivyoipata, basi tukafanya huo mchezo ukafanyika, sisi tukawafunga Small Simba na kule Miembeni Pamba akamfunga. Kwa hiyo washindi tukawa sisi, tukachukua
Mkawa mabingwa mwaka 85. Sasa hebu niambie, kule Ujerumani mlicheza mechi za kirafiki Taifa Stars ndio hiyo taifa.
Tulicheza mechi kama 7 hivi.
Mlifungwa ngapi ngapi mlifungwa?
Yani kwanza tulianza kufungwa yani magoli mengi, tulianza kufungwa 7. Tukawa tunashuka 6, 5 mpaka tukafika 2. Mechi ya mwisho sasa tulicheza na maana sisi tulienda Ujerumani Mashariki kipindi kile kabla
Kabla nani
hawajavunja ule ukuta ule wa Berlin ule. Kwa hiyo mechi ya mwisho tulikuwa tunacheza na timu ambayo inataka kushuka daraja. Kwa hiyo mechi tukasema jamani, hii mechi ya kwetu leo. Na sisi lazima tuondoke na ushindi. Kwa hiyo basi Mungu akasaidia tukaingia, sisi tukapata goli.
Alifunga?
Nakumbuka kama si Abedi ya kucheza siku hiyo.
Abedi.
Kama sio Mtekele alikuwa atakuwa Sani Lazaro. Kwa hiyo tukashinda ile mpaka dakika za mwisho wale wakapata faulo. Golikipa wetu sisi alikuwa Bosco.
John Bosco.
John Bosco.
Saukamba alikuwa benchi.
Sawa alikuwa benchi. Yaani alianza Sau akamalizia John Bosco.
John Bosco. Yuko Songea siku hizi kocha wa timu gani sijui huko.
Yuko Maji Maji. Golikipa. Sasa ukuta ukapangwa. Yeye mwenyewe. Katika impossible ingo sasa. Ambayo ilikuwa ya kwake yeye. Akafungwa pale pale. Unaona bwana, mpaka sasa mpaka yule kocha wa timu ile sasa. Baada ya mpira kwisha tunaagana, akatuambia bwana, yani timu yangu leo nyinyi mmeshinda kwa sababu lile goli sio la kufungwa. Kwa sababu impossible huwezi kufungwa goalkeeper. Kwa hiyo akawalaumu sana wachezaji wake kwamba pamoja na kupata lile goli lakini nyinyi mimi nasema mmefungwa.
Kupata draw.
Kwa hiyo ndio mechi ambayo ilikuwa ya mwisho. Sababu tulikuwa tuna upinzani mkali sana katika hizo mechi ambazo maki ulikuwa unakabwa wewe hata kipindi cha kwa yani amfiki kwenye 18 ya mpinzani amfiki.
Wale kina John, Saidi John wote wawili walikuwepo kwenye timu yenu.
Walikuwepo Said John na Michael John. Tulikuwa nao.
Alikuwepo pia, alikuwepo Rafael Paul, yani junior player wengi wengi watoto wadogo mlichukuliwa. Alichukua watoto Isasmani marehemu alikuwepo kwenye ile timu.
Wote nawakumbuka, wote nawakumbuka.
Sanif Lazaro kama ule msema.
Yasin Napili, Marehemu Kidilu, Justin Mtekele, Mavumbi Omali.
Yasin Napili ndio. Kidilu Ndio.
Tulikuwa na timu Sikinde, marehemu Rafael Paul.
Rafael Paul. Sawa.
Ndio.
Mlivyoondoka kuna zawadi mlipewa, zawadi gani?
Zawadi tulipewa tracksuit.
Mlipewa na timu, mlipewa na nani?
Tulipewa na timu na uongozi wa wale wenyeji wetu wale.
Okay.
Ndio.
Ambao ilikuwa ni timu gani kama unakumbuka?
Nakumbuka jina tu la kitongoji ni Effort, mji wa Effort.
Okay.
Ndio.
Kwa mkapewa tracksuit.
Tukapewa tracksuit Full.
Full. Wakati huo si mchezo, pa tracksuit ya ya Ulaya mzee.
Sana.
Na raba mlipata au tracksuit?
Hatukupata raba, tulipata tracksuit.
Mlipewa kama za timu ama za wachezaji, mlikabidhiwa mmoja mmoja?
Zile zilikuwa za zawadi ya mtu mmoja mmoja.
Kwa mlivyorudi mkazipeleka wapi?
Tuliporudi kila mtu alikuwa na tracksuit yake. Ila kuna tracksuit zingine kule tulishazitumia, lakini wale jamaa wakatunyang'anya.
Nani?
Wale jamaa wa kule Ujerumani.
Ujerumani.
Wakasema bwana hizo sio, sababu zishatumika, nyinyi mnataka kwenda nazo wapi, acheni. Basi ndio ikawa vurugu ilikuwepo hapo.
Waliowaambia mtatumia mziache ni wale Wajerumani ama Watanzania?
Wajerumani.
Aha. Kwa hamkurudi na tracksuit hata moja huko.
Yaani tulirudi nazo lakini kila mtu na yake.
Aha. Kila mtu na yake.
Kila mtu na yake kwa kununua.
Kwa kununua. Sio kama mlipewa zawadi za kule. Sasa kwa nini walifanya hivyo wazungu?
Nasema vitu vishatumika.
Sasa nguo mtu ukivaa unavaa mara moja.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo sasa, hatukuelewa walikuwa na maana gani.
Sawa, pamoja na mazoezi ya Ujerumani na nini, lakini mlipokwenda kwenye kombe la Challenge mliboronga ile mbaya kinyume ya matarajio. Mlipigwa paka na Zanzibar nakumbuka.
Na Zanzibar.
Ndio, mliboronga mechi Challenge ya 85.
Tulicheza Ile mechi ile timu kulikuwa kuna injury wengi. Ndio mechi ya kwanza tu tulipata injury nyingi. Ndio maana kuboronga kule, lakini tulikuwa tuko vizuri sana basi tu kutokana na
Sawa sawa. Na baada ya kufanya vizuri mwaka 87 mambo yakawa tofauti mwaka 88. Nini kilikusibu?
Niliumia Novemba 87. Baada ya kuumia tena spidi ikawa imeshapungua. Kwa kweli.
Okay, mara ukaenda Italy, ilipotiwa Edgar ameenda Italy. Ulienda kufanya nini?
Kule kuna dadangu walikuwepo kule. Kwa hiyo waliniambia niende nikacheki nimeumia vipi mguu. Kwa hiyo walinisaidia sana mpaka kurudi na kuanza kucheza mpira. Nilienda kwa ajili ya matibabu.
Okay, uliporudi ukajiunga na Pilsner.
Yeah.
Ilikuwa chini ya marehemu super coach marehemu Mzirai.
Mzirai.
Mungu ampumzishe kwa amani, kocha mtaalam sana. Katika makocha ambao alikuwa anajua kusoma mchezo, yule jamaa alikuwa anajua sana kusoma mchezo.
na fiziki Alikuwa anajua sana.
Na kujenga fiziki ya mchezaji.
Bwana.
Ndio maana timu zake zote zinafanikiwa sana.
Fiziki alikuwa mkali.
Mzee wa dakika 120. Naam, pale Pilsner mambo yalikuwaje? Na yenyewe ilikuwa ni timu ya watu wa mjini wengi waliwachwa kwenye timu mbalimbali ndio walikuwa wanakutana pale.
Timu ilikuwa nzuri kwa kweli. Ilikuwa burudani.
Mlikwenda ligi ya Muungano, mlikuwa nafasi ya mlishika nafasi ya pili.
Mimi kipindi hicho nilikuwa sipo.
Ushaondoka.
Nishaondoka.
Ukaenda Majimaji na kwenyewe ukacheza.
Nikacheza 92 na 93.
Lakini hatukufanikiwa kumuona Edgar Fongo yule tena.
Ndio maana yake kweli kabisa, sio siri.
Uling'ara kwa kipindi kifupi sana Edgar. Nini haswa kilikunyima fursa ya kutamba kwa muda mrefu?
Nimeumia mapema sana. Ndio kitu ambacho kilinirudisha nyuma.
Lakini kwa wanao kufahamu ulikuwa unakaa nao huko Kawe wapi, wanasema bwana Edgar bwana starehe bwana bwana bwana. Wanasema Edgar bwana toto za chupa, ndo maana mambo yakawa mapema.
Ningekuwa hapo sasa nishakufa rafiki yangu.
Sawa sawa Edgar. Mpira wa sasa hivi unaofuatilia?
Mpira sasa hivi bwana mimi siufuatilii.
Kwa nini?
Kutokana na mambo, yani waamuzi wamekuwa wanatuharibia sana mpira wetu.
Waamuzi wanaharibu mpira Kwa vipi wanaharibu mpira jamani?
sana sana. Maamuzi yao yanakuwa tofauti sana. Tofauti na kipindi tunacheza sisi. Kwa hiyo marefa alikuwa unafahamu, hata wewe mwenyewe unakumbuka
wakati wenu mnacheza mambo yalikuwa mazuri kwa Kwa sasa hivi wanakosea nini labda? Wanakosea nini waamuzi?
Kwa sasa hivi wanatukosea. Yaani wanafanya wanachotaka wao, sio wanakosea au kwamba hawajui wanachofanya, wanajua wanachofanya. Lakini wanafanya makusudi.
Wewe mwananchi?
Ndio, mimi mwananchi.
Edgar, unaona picha mbele pale ile?
Naiona.
Unaweza kutajia wale ukatukumbusha, ngoja itakuja kwa nyuma hapa, nyuma yetu itakuja wakati tuna Lakini unaona vizuri pale.
Naona.
Hebu tuanze kuanzia kulia pale, amevaa tracksuit ni nani?
Yule Makata yule.
Mbwana.
Mbwana.
Anayefuatia?
Anayefuatia.
Ngoja, screen iko mbali sana. Ngoja italetwa hapa wakati tunapiga story nyingine. Sasa Edgar, Pamoja na yote, hii ni kama vile wana Yanga wameambiana walalamikie marefa.
Naam.
Lakini sio kwamba na Yanga na yenyewe sasa hivi kwa ungaunga kidogo labda ukilinganisha na wanaofukuzana, kwa sababu Yanga inaongoza ligi, haijapoteza mechi, inalalamikia marefa.
Ndio nakwambia marefa sometimes wao ndo wanaoumiza, maana watu wanaumia. Watu wana toil.
Sio kwamba uimara wa Simba na kasi yao naona kama da wa jamaa inabidi tuweke nyingi kwenye kibubu, bila kuweka nyingi kwenye kibubu tutakwama. Kwa hiyo sasa mkipata challenge kidogo.
Simba ni kawaida kwa hizi timu mbili kufukuzana, kushindana, kufanya kila kitu, lakini Yanga hailalamiki marefa kwamba wanawauma kwa sababu ya Simba. Unatakiwa achezeshe.
Lakini si binadamu wenyewe wanakosea, na kuna baadhi ya mechi pia unakuta kuna maamuzi yanatokea yanakuwa tata kwa wapinzani against Yanga.
Sasa
Nitakukumbusha, uliangalia mechi ya Yanga na Gwambina kule Gwambina kule Misungwi kule.
Ndio.
Kule Yanga si unajua kama marefa walifanya kitu ambacho kiliwaumiza Gwambina? Hiyo ukumbuki?
Nakumbuka.
Uliangalia mechi ya Kagera Sugar na Yanga hapa Dar es Salaam, nusu finali, ilikuwa ni robo finali ya Azam Federation Cup. Kagera anafungwa na Yanga hapa, unakumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka marefa na kwenyewe walikosea makosa ambayo yaliibeba Yanga.
Na ndio maana nakwambia marefa ndio wanaotuharibia, sababu kila unakokwenda ni marefa, ni marefa, ni marefa. Kwa hiyo ni kuwatafakari nini kifanyike ili yasitokee mambo kama hayo tena.
Kwa hiyo tukubali ni makosa ya kibinadamu labda.
Yapo makosa ya kibinadamu lakini yasizidi sasa.
Yamezidi siku hizi.
Yamezidi.
Naam, Edgar, mimi nakushukuru sana kwa kuja.
Na mimi pia.
Tumekuwa na asubuhi nzuri sana leo katika Sports AM, tumempata gwiji kweli kweli wa Dar es Salaam Young Africans. Enzi zako Edgar Fongo, watu wanaimba imba pale Jangwani.
Nashukuru sana.
Nani kaua Fongo, nani kaua Fongo, nyimbo zinaanzia uwanja wa Uhuru sasa hivi zamani Taifa mpaka mitaa ya Jangwani na nyinyi Yanga imekaa kimitego sana.
Ndio, shamba la bibi.
Ili ufike Yanga lazima upite pale pale Msimbazi. Basi wewe inakera sana.
Sawa kabisa, sawa sawa.
Sawa. Nilikuwa na Edgar Fongo katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Na sasa hivi tutakwenda kupumzika, tutarejea muda si mrefu kwa ajili ya awamu ya pili ya kipindi hiki. Bakia hapo usiondoke. Mahmud bin Zuberi ndo mtangazaji wako. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Edgar Fongo, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga na timu ya taifa. Na sasa hivi tutakwenda moja kwa moja kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki. Kwambie kwamba Ijumaa ya wiki inayokuja itakuwa ni tarehe 26 katika ukumbi wa Kilimani Pub pale Dodoma, kutoka pambano la ngumi baina ya bondia maarufu Mtanzania Abdallah Shaban Pazi almaarufu kwa jina la Dullah Mbabe atakayepanda ulingoni siku hiyo kupigana na Mkenya Daniel Shengoli Wang'onyi. Leo hii tumemwalika Dullah Mbabe hapa kuzungumzia matayarisho yake kuelekea pambano hilo. Dula, karibu sana Azam Sports.
Asante sana, asante sana.
Una hasira, yani nikiangalia sura yako inaonyesha una hasira. Usije ukaanza na left huku huku hapa kwangu, hapana.
Hapana, hapana, kitu kama hicho ndio mabosi zetu bwana.
Maka hiyo left yako kwanza, ile left itulize, tulia kwanza. Unajua mikono ikicheza na mimi kidogo damu inacheza. Unaona Dula vipi tena? Mambo yanasemaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hebu niambie ili jina Dullah Mbabe ulilipataje? Lilitoka wapi? Why Dullah Mbabe? Majina mengi sana yanayoendana na upiganaji, lakini Dullah Mbabe lilitokana na nini?
Bwana, ile jina limejitokea tu automatically, yani kwamba nakumbuka 2010, 11, 2009, 10 hadi 11 hapo nilikopo nafanya kazi za pikipiki, boda boda. Sasa nilipokuja kwenye ngumi, kwa washikaji zangu wa pikipiki, kwa sababu mpaka kesho bado naendesha pikipiki sometime. Washikaji zangu wa pikipiki wao ndio kanaamua kuniita jina hilo, Dullah Mbabe, Dullah Mbabe. Kwa hiyo ndio lika Nikasonga hivyo.
Na wao wanasema kwamba kabla hujaanza kucheza ngumi, hata hujaanza kuendesha pikipiki, ulikuwa yani wewe mtaani tu mgomvi mgomvi, afu mbabe ndio ikawa Dula, Dula, yule Dula mbabe, mbabe ndio kaenda hivyo.
Ni kweli mtaani nilikuwa kivuruge kia aina yake, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kivuruge changu kile ndio kimenipa ajira. Mpaka hivi sasa.
Umecheza macha?
Amacha nimecheza. Nimecheza mechi zaidi ya 83. Nilipoteza pambano.
Ulikuwa timu gani unacheza?
Ngome.
Ngome. Kwa hiyo wewe ni mwanajeshi mstaafu?
Hapana, hapana, ni simo.
Ngome ni timu ya jeshi.
Yes.
Na wanaokwenda kule ukishafuzu enzi hizo lazima baadaye uende depo alafu ndo urudi uwe mwanajeshi. Ilikuwaje? Wewe ilikuwaje?
Mimi mwenyewe kweli nilikuwa natafuta nafasi, unajua katika utafutaji wa kimaisha. Kwa hiyo nakuta niliingia pale mwaka 2004. Nikatoka 2008. Ndio nikatoka. Kwa hiyo sikupata nafasi ya ajira.
Ilikuwaje? Ulikuwaje? Bondia mzuri, umepiga mapambano mengi, umeshinda. Yaani ni bondia mzuri, yani sielewi kwa nini nini kilikukwamisha?
Unajua katika utafutaji Mungu riziki yako anakupa kwa njia hiyo.
Depo ulienda?
Naona sijawahi kuingia kokote pale.
Haujawahi kuwa selected hata kwenda?
Sijawahi kufanya chochote kile, mimi nimesha pale Ngome basi.
Okay. Na kwa nini uliondoka Ngome? Pamoja na kwamba sio ukuwa mwanajeshi, lakini kwa utaratibu mzuri wa malipo ukiwa mchezaji wa timu ya Ngome najua ulikuwa unalipwa.
Unajua ngumi za amacha au amateru zile mimi niliamua kuachana nazo. Binafsi.
Lakini ulivyokuwa mchezaji wa Ngome ulikuwa sio unalipwa kwa mwezi kwa sababu ni mchezaji wa
Hapana, hamna. Hamna. Tulikuwa Na yeye nacheza tu na kujifundisha.
Kwa ulikuwa ni raia ambao unapigania timu ya Ngome.
Nikaja nikata timu ya taifa chini ya kocha, kuna kocha mmoja Mcuba hivi.
Alikuja katikati hapa, ndio wakati wa Jakaya waliwaitaga wale makocha wawili walikuja.
Alikujaga hapa, Tanzania, Yes. Walikuja wawili. Ndio nikanafanya nao mazoezi timu ya taifa. 2009 nakumbuka baada ya kumaliza mashindano fulani Leaders hivi. Nikaona natoka huku nyumbani naenda pale timu ya taifa, maji yenyewe nijitegemee, nauli nijitegemee, nikaachana nayo. Ndio nikaamua kuingia kwenye mishemishe zangu na kuingia kwenye ngumi za kulipwa.
Kweli. Na ngumi kama ngumi. Sawa, ilikuwaje ukawa boxer? Ama ulitokea wapi yani ukawa bondia?
Unajua ndio maana tunabaki kusema kwamba maisha bwana ni safari nyingine sana.
Ndio.
Yaani kwamba ujue tena kwa kwaje. Unajua mimi ni fundi rejeta za gari.
Ndio.
Rejeta za gari unajua ndio fundi. Kwa hiyo niko kuna gereji yangu moja liko pale MMK Science.
Sayansi MMK.
Yes, MMK pale. Kipindi hicho tulikuwa na soko kabla halijavunjwa, kipindi enzi ya Mkapa. Tulikuwa tunafanya kazi tu pale.
Sema enzi ya marehemu Mkapa.
Enzi ya marehemu Mkapa. Tulikuwa tunafanya kazi tu pale. Kwa kuna mzee mmoja hivi anaitwa Nasoro Michael.
Nasoro Michael, boxer wa zamani heavyweight wa kutoka Kariakoo huyo.
No, boxer zamani alikuwa mkongwe.
Naye mbabe kuliko Dula mbabe. Nasoro tena.
No. Kwa hiyo alikuja na benzi yake, alikuwa na gari fulani benzi hivi nyeupe ilikuwa.
Ana benzi yake fulani hivi naijua.
Akaileta pale nitengeneze rejeta. Kweli baada ya kutengeneza rejeta, sasa kipindi natengeneza rejeta, unajua nilikuwa nimenyanyua chuma, akaniambia, hivi ni bondia? Nikamwambia, wewe hivi ni ushakucheza? Nikamwambia mimi sijawahi kucheza. Na kweli kipindi hiko sijawahi kucheza mchezo wote wa ngumi. Ni kweli ndio nikachukua, akaniambia bwana njoo sehemu fulani tutakaa tutaongea. Ndio nikaelekezwa pale Mwenge darajani kushoto. Nilipokwenda basi nikakuta gym mabegi, ndio akaniambia fanya hivi fanya hivi fanya hivi, ndio mpaka leo ndio imekuwa hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo Nasoro Michael ndo alikuingiza kwenye boxing. Sawa sawa. At least leo tumejua uliingiaje kwenye boxing. Okay, tuje pambano lako la Ijumaa. Tangu umepoteza mapambano yale mawili yaliyopita mfululizo umebadilika sana. Kwanza, yani umekuwa hutaki kuongea sana, hasira zako umezielekeza ulingoni zaidi. So far maandalizi yako yakoje kuelekea pambano la Ijumaa?
Hapa kuelekea tarehe 26 kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa hatua tuliofikia mpaka hivi sasa na upande wa ngumi za kulipwa hivi sasa kwa Tanzania hii zimesogea kidogo juu, na yote ni Azam wao wamefanya ngumi za kulipwa Tanzania ziwe juu. Naweza nikasema maandalizi yangu binafsi mimi kama mimi. Mimi namshukuru Mheshimiwa Selemani Jafo, namshukuru Mheshimiwa Basi Tarimba kwamba nipo kambi nzuri ya kutosha kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 kule mjini Dodoma, katikati ya mji wa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 26 nitakuwepo pale kwa ajili ya kumkabili Daniel Wanyonyi. Na ninachosema kwamba ni dua nyingi sana kwa Watanzania.
Sasa dua zetu kwako.
Dua, mnipe dua nyingi. Na imani mazoezi nimefanya, lakini sasa hivi kilichobaki Ni muda wa kutekeleza tu vitendo.
Sawa sawa. Umefanikiwa kuona video za mpinzani wako jinsi anavyopigana angalau?
Nimezitizama, yeye ni mpiganaji, sio mkimbiaji, ni mpiganaji. Kwa hiyo kama yeye ni mpiganaji na Dulla Mbabe je ni mpiganaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa sababu ni wapiganaji, kwa hiyo kutakuwa na burudani nzuri tu.
Na bahati mbaya ama bahati nzuri, nyinyi wote ni Orthodox.
Yeah, yes, Orthodox, yes.
Nimeona Orthodox.
Yeah, yes.
Yeye katika mapambano 27 aliyoshinda, 22 ameshinda kwa knockout.
Mimi nimeshinda 23 knockout. Yeye kashinda 22 knockout, mimi nimeshinda 23 knockout. Kwa hiyo bado nimemzidi tu.
Yeye kapoteza mapambano 13. Manane kapigwa KO, lakini yote kapigwa nje kabisa ya ukanda huu wa Afrika huko. Kapigwa nje, kuna alopigwa South Africa, lakini mengi ni huko nje ya Afrika, Asia huko Europe. Hajapigwa na Mkenya yeyote.
Ndio. Ni kweli, unajua inategemea kwamba yeye ni nani. Na ndio maana nasema kwamba tarehe 26 kuna mechi nzuri sana pale Dodoma.
Okay.
Unajua kwamba kuna miamba imekutana. Unajua ukimwangalia Abdalla Pazi au Dulla Mbabe kwamba kwa Afrika naweza nikasema ni bondia ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wote akiwa ulingoni.
Ni kweli.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tarehe 26. Alafu nataka kusema kwamba kwa sasa hivi mabondia wa Tanzania wengi tunajivunia sana sana sana. Tukiangalia tokea alivyoingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph John Pombe Magufuli, tumefanya vyema katika taasisi ya ngumi za kulipwa. Kwamba alituletea waziri Elson Mwakyembe, ametengeneza vizuri mfumo wa ngumi za kulipwa mpaka tukapata commission. Sasa hivi pia amekuja tena ametuletea mheshimiwa wengine ambaye Vincent Bashungwa pamoja na Abdalla Hamisi Ulega. Yaani kwamba hawa jamaa kwanza ni vijana na wanapenda michezo.
Na wanapenda michezo.
Mimi nakumbuka
Na sasa hivi wapo wanakuangalia hapa.
pambano lililopita walikuja kunifuata nyumbani. Yaani kambini kwangu kuja kuangalia nafanya nini.
Fanya vipi mazoezi?
Yaani kwa maana hiyo kwamba mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea katika sekta ya michezo mawaziri vijana, kuanzia waziri na naibu wake, kwa sababu hata wewe naibu wake Abdalla Hamisi Ulega, mimi wa kila Jumamosi nakimbia naye, naelekea naye beach, tunakimbizana hivi nduki. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kwamba tarehe 26 na 95% lazima nishinde ili nionyeshe kwamba waziri Bashungwa, waziri Jafo, naibu waziri Abdalla Ulega na mbunge Tarimba Tarimba kwamba mimi ni nani.
Nani amekuwa kocha wako kuelekea pambano linalokuja hili?
Mimi kocha wangu ni mmoja tokea nimeingia kwenye ngumi za kulipwa, Omar Dame Pelege. Huyo ndo mwalimu wangu na ninamwamini japokuwa na extra training. Lakini inakuwa hiyo ni ya kwangu mimi binafsi. Yes.
Sawa sawa. Katika mapambano yako 39 umeshinda 29, 26 kwa knockout. Umepigwa rekodi yako kama ukiifuata box record kidogo kuna vitu vingine haviwekwi. Hii sasa hivi pambano lako la mwisho uloshinda KO hapa lijawekwa. Kwa hiyo ukienda unakuta hiyo 25 KO, lakini mimi nimeliongeza ile kwa sababu ninalijua limo, ndo napata hiyo 20 na ngapi? 26.
Ndio.
Au ama nakosea?
Ni kweli, ni kweli.
Ehe, lakini mpinzani wako naye amekula KO 2. Sasa nyinyi wote ni making wa KO. Mnapiga, lakini bahati mbaya na nyinyi pia mmeshapoteza KO. Na wewe pia.
Mimi nilipoteza KO, nilipoteza mapambano mawili kwa KO, na mapambano hayo naweza nikasema nimefanywa hujuma kidogo. Kwamba la kwanza nilicheza nikiwa Russia, nadhani Omar Salomova, si ndio hivyo nilivyosoma box yake?
Ndio.
Yes, nilicheza na Omar Salomova, nilipelekwa pale, nimetoka huku Tanzania na kwenda kule nacheza kucheza mkataba wangu kilo 76. Nimefika pale nimecheza kilo 79.2.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimepandiwa kilo bila kujijua.
Na sasa hivi umekata weight yani, si ulivyokuwa unakuja ulikuwa ni boxer mwenye.
Nipo kwenye 76.
Yani tangu kabla ya pambano la Twa. Yani watu waliokuona kabla kupigana na Twa walimuona Dulla tofauti siku anakwenda kupigana na Twa pambano lile la pili lile. Na tangu hapo kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kwa nini umeamua kupunguza uzito kidogo?
Yaani unajua nilikuwa nachukulia mazoezi ya kawaida, nilikuwa nafanya mazoezi ya kawaida. Sio kama napunguza uzito. Sasa hivi Nafanya mazoezi, yani ile mazoezi kweli ile asubuhi, mchana, jioni. Yani kwa sababu nataka tupige kanyaga twende. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na madhara mara kwanza, unajua kwa sababu bado niliwapiga sana mabondia wa Tanzania unajua. Unajua nilikuja katika mtu aliwapiga mabondia wa Tanzania wengi wakalala ni Dullah Mbabe. Mimi nimewapiga sana mabondia wa Tanzania. Hata ikafika sometime nikasema hakuna jipya. Kwa hata nikikimbia kidogo hivi na hapa nikimaliza hivi mimi Relax, yes.
Relax wakati fulani. Umezungumza kuhusu mabondia wa Tanzania. Kweli umewapiga wengi, lakini watatu ambao walifanikiwa kushinda dhidi yako.
Yes.
Yule Tamba yule, nani na Twa na marehemu Mashali, Ambaye mlifanyaga rematch.
Yes. Yes, yes. Mashali ilikuwa rematch ya kwanza nilimpiga knockout round ya 3.
Rematch ndio akushinda yeye.
Yeye akashinda kwa point.
Hawa wengine una mpango nao gani? Tamba na Twa ili kurejesha heshima kwamba Dullah ni mbabe Tanzania. Una mpango nao gani?
Kama Ibrahim Tamba huyu. Huyu sasa ashapotea, sasa sijui yuko wapi. Sijui hata unamjua kwa hata sura.
Sijui, naona kwenye record.
Basi tuachane naye, kwa hiyo hayupo kwenye ramani.
Twa
Huyu hapa huyu kuna promoter kashaimaliza hii kesi hii mwezi wa 6.
Mwezi wa 6? Hapa hapa Azam TV.
Hapa sasa sijajua itakuwa wapi. Lakini hii kesi mwezi wa 6 tutaimaliza hii kesi. Na hii mechi mimi nasema kabisa. Kuwa mpinzani sio dhambi.
Ndio.
Kuwa mpinzani.
Kuua.
Kuwa mpinzani, yani kunipinga sio dhambi. Lakini ujionyeshe kwenye hii mechi inayofuata marudiano.
Ndio.
Yaani kwamba kuwa mpinzani sio dhambi. Kwa maana hiyo ni kwamba kama unampenda Dullah, jionyeshe unampenda Dullah. Kama umpende Dullah, onyesha kama umpende Dullah, hatakuchukia. Tunaenda kwenye marudiano Mwezi wa 6.
mwezi wa 6. Naam, huyo ni Abdallah Shaban Pazi, bondia huyo Mtanzania ambaye Ijumaa ijayo tarehe 26 kwa mapambano dhidi ya Mkenya, na amesema kwamba anakwenda kumaliza mapema tu Mkenya huyo kwa heshima ya Tanzania na wote ambao wamemsaidia wakiwemo mawaziri wetu wa Wizara ya Michezo Bashungwa na Uledi, hali kadhalika pamoja na mbunge wake wa jimbo la Kinondoni Tarimba Abbas, ambao amemsaidia mno kuelekea katika pambano hilo. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, kipindi ni Sports AM. Takuwa na mapumziko, nitarejea muda si mrefu kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM. Naam, nimerejea kwa ajili ya awamu ya nyingine ya Sports AM, na kama nilivyokuambia nitakuhabarisha machache yaliyonifikia kwenye meza ya Sports AM hapa, nikianza na ligi kuu ya Tanzania bara. Bao pekee la kiungo Muangola Carlos Tinio Fernandes Guimarães do Carmo maarufu kama Carlinhos jana liliwapa Yanga ushindi wa 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, wakimaliza wimbi la mechi tatu za ligi bila ushindi kufuatia sare mbili za 1-1 dhidi ya Prisons na Mbeya City na 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Jana wakang'ara na Carlinhos alifunga bao hilo dakika moja tu baada ya kuingia kuchukua nafasi ya Ditram Nchimbi dakika 72, akafunga dakika 73, akimchambua Abdul Twalib Msheri baada ya kupokea cross ya kiungo winga Mkongo Tuisila Kisinda. Hebu tujikumbushe bao hilo lilivyopatikana jana hapo uwanja wa Mkapa.
Carlos Carlinhos anasema sukari, shuka sukari, oh oh, sukari, shuka sukari. Mtibwa wanafungua njia, wananchi wanalamba sukari. Ni nani ameilamba? TK Mesa akasema lete mali. Kibwana akapenyeza pasi mpenyezo, ikapenya penye, what a pass! Carlos Carlinhos akakandamiza msumari, akasema e baba, e baba, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Mtibwa wanalia. Cedric Kaze yuko katika kilele cha furaha, anasema wow, maridadi kweli kweli. Bravo Carlinhos, super sub, super sub.
Kwa Kwa ushindi huo Yanga anafikisha pointi 49 baada ya mechi 21 na kuendelea kuongoza ligi kuu kwa pointi 7 zaidi ya mabingwa watetezi Simba ambao hata hivyo wana mechi tatu mkononi. Mechi nyingine za ligi kuu jana, KMC ilibuka na ushindi wa 3-0 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Hebu tujikumbushe namna ambavyo KMC ilipata magoli yake hayo matatu dhidi ya Kagera Sugar.
Shugasu.
Abdul chapa kibao mpira mbele kujaribu kumtafuta Charles Ilanfya, tuone kama atafika kwa wakati wa kwanza. Ni Abdallah Mfuko, itabidi kwanza moja.
Mwaita.
Pasi ya chini, Abdul amejaribu Said Kipao. KMC sasa wanatangaza ukubwa waliokuwa nao kwenye uwanja wa Uhuru. Kama wanaenda hawaendi, lakini ndio mambo ya wa Abdul kwa mguu wa kushoto. Nilikwambia awali guu lake na namna ambavyo amejaa umbo na tege lake lile la kufinya ndani, kama haendi, lakini pale pale likosimama Said Kipao, bao wanalipata KMC. Hawataki wanaenda, wanataka.
Naam, mechi nyingine Ihefu Sports Club waliibuka na ushindi wa 3-2 dhidi ya Mwadui uwanja wa Helen Estate pale Mbarali mkoani Mbeya. Hebu tuangalie namna ambavyo Ihefu nao waliibuka na ushindi wao huo. Naona haijawa tayari, basi tuendelee na taarifa nyingine. Mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wanaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa pili wa kundi A ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly utakaofanyika Jumanne uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Tayari uongozi umeshataja viingilio vya mchezo huo utakaoanza saa 10 jioni na kurushwa live na ZBC2, moja kati ya chaneli ambazo zinapatikana kwenye vingamuzi vyote viwili vya Azam TV, kile cha dishi na cha antena. Viingilio hivyo ni shilingi 3000 mzunguko, 15,000 VIPB na 30,000 VIPA kwa wale ambao watakata tiketi zao kabla ya Jumanne. Na shilingi 5,000 mzunguko, 20,000 VIPB na 40,000 VIPA kwa wale watakaokata tiketi siku ya mechi. Na sasa tumsikilize msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akitaja viingilio vya mchezo huo. Nadhani Haji Manara pia hajawa tayari, basi tuendelee na taarifa nyingine. Mechi za ligi ya mabingwa Afrika zitaendelea Jumanne, Simba wakimenyana na El Ahly saa 10 jioni, El Merreikh na Vita saa 10 jioni kule Sudani, Petro de Luanda na Wydad Casablanca halikadhalika saa 10 jioni kule Angola, Kaizer Chiefs na Horoya saa 1 usiku Johannesburg, Trezeguet na Zamalek saa 1 usiku, MC Alger na Esperance saa 4 usiku kule Algeria. Sasa tuko tayari kumsikiliza Haji Manara akitaja viingilio vya mchezo wa Simba na Al Ahly Jumanne Benjamin Mkapa.
Na bingwa wa Tanzania wanakutana kwenye group stage, mechi kubwa, unakaa nyumbani.
Nadhani ni wakati mwafaka sasa kuwageukia wachambuzi wangu kupitia mijadala ambayo tunayo mezani siku hii ya leo. Habari zenu?
Naam.
Ona mmepoa kidogo. Ona lakini mmepoa.
Tuko vizuri.
Mmemsikia Dullah Mbabe?
Mmemsikia hapa.
Alikuwa fundi nini? Fundi rejeta.
Rejeta.
Siku moja na Soro Michael rafiki yako ni rafiki na Soro Michael akaenda kutengeneza Kwenda kutengeneza benzi yake nyeupe, sinaijua ile.
benzi yake.
Mmoja kati ya Watanzania wenye benzi tangu miaka ya 90.
Naam.
Alivyokwenda akamwona Dula yuko vizuri, ana umbo, sema hebu njoo pale Mwenge tukutrain uwe boxer. Na ndivyo alivyoingia ngome, lakini bahati mbaya haikuwa bahati yake ya kupata ajira jeshini. Hata hivyo Mungu mkubwa, leo ni bondia mkubwa, ametembea nchi nyingi duniani kwa ajili ya boxing na anaendesha maisha yake kwa ajili ya boxing kutoka kuwa dereva wa bodaboda. Sasa hivi yeye ni mmiliki wa bodaboda nyingi sana kule Mwananyamala. Anakusanya hesabu tu.
Safi kabisa.
Sawa.
Sawa.
Bwana, leo tutaanza kuangazia kwanza mechi ya ligi kuu ya Yanga na Mtibwa Sugar pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao pekee la Carlinhos linawainua Yanga baada ya mechi tatu bila kushinda kwa mara ya kwanza wanashinda tangu Juma Mwambusi aondoke kwenye benchi la ufundi. Yanga imecheza mechi tatu bila kushinda, jana ndo wanashinda mechi ya kwanza. Unasemaje na Songeli ya Kilinga? Yanga imezinduka. Kiswahili inasema Yanga wamezinduka au?
Lakini kwa kuangalia aina ya ushindi wa jana naweza kusema ni ushindi wa jasho na damu. Yaani Yanga.
Subiri kidogo, kuna jambo nilikuwa nataka ni wataarifu watazamaji kuelekea kwenye mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya timu ya Simba na El Ahly Jumanne hapa Dar es Salaam. Ni kwamba ni timu moja tu kutoka kaskazini mwa Afrika imewahi kuja kucheza na Simba hapa na ikaondoka bila kupoteza mchezo. Na hiyo ni Ismailia. Ismailia wao walikuja hapa mwaka 2003 katika mechi ya hatua ya makundi, ilikuwa ni kundi A pia ligi ya mabingwa, wakatoa sare ya bila bila. Lakini mechi nyingine zote ambazo Simba amecheza na timu kutoka kaskazini mwa Afrika hapa, Simba waliibuka na ushindi. Kwa hivyo ni rekodi ambayo Simba wanatazamia kuiendeleza Jumanne. Na kwa haraka haraka tu nikwambie kwamba mechi ya kwanza Simba kucheza dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika ni huko huko Misri mwaka 74, ilikuwa ni nusu fainali ya michuano ya ligi ya klabu bingwa Afrika. Wakati huo wakapata ushindi wa goli 1-0. Bao 1-0 alipata ushindi hapa Dar es Salaam, goli akifunga Saad Ali, mchezaji ambaye kwa sasa hivi makazi yake yako Mbeya huko, na mara chache huja Dar es Salaam kibiashara. Na walipokwenda kwenye mechi ya marudiano kule Misri, Mehala nao wakashinda goli 1-0, wakahamia kwenye mikwaju ya penati, Mehala wakapata penati 3-0. Hivyo Simba ikatolewa katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 74. Mechi ya pili kukutanisha Simba na timu za kaskazini mwa Afrika ingekuwa mwaka 81, raundi ya pili, Simba dhidi ya JAT ya Algeria, lakini Simba walijitoa, JAT ikafuzu bila jasho. Mechi ya katika klabu bingwa Afrika nitataja kwa categories. Klabu bingwa Afrika, baadaye nitakwenda kombe la washindi na baadaye kombe la shirikisho. Hapa tupo kwenye klabu bingwa Afrika. Mwaka 2003 katika raundi ya pili Simba ilikutana na Zamalek ya Misri, wakashinda 1-0 hapa, wakaenda wakafungwa 1-0 kule. Simba akafuzu kwa penati 3-2 dhidi ya Zamalek. Mwaka huo 2003 Simba ikacheza na Ismailia katika hatua ya makundi, wakatoa draw hapa na wakaenda kule wakafungwa goli 2-1. Mwaka 2011 Simba wakaenda Misri kucheza mechi maalum ya mkondo mmoja ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu ya Wydad Casablanca. Simba wakapigwa 3-0. Na hii mechi ilifuatia Simba walitolewa na TP Mazembe katika raundi ya pili. Lakini Simba wakata rufaa dhidi ya Janvier Besala Bukungu, alicheza akiwa si mchezaji halali wa timu hiyo, na CAF baadaye kajilisha kwamba hakuwa halali. Kwa hivyo Mazembe wakaondolewa kwenye mashindano, na Wydad ambao pia walikuwa washatolewa na Mazembe wakaambiwa chezeni na Simba, wakata rufaa, atakayeshinda ndio aingie kwenye hatua ya makundi. Bahati mbaya Simba wakafungwa 3 wakatolewa. Mwaka 2013 hatua ya makundi Simba ikacheza na JS Saoura, hapa wakashinda 3-0 Dar es Salaam, wakaenda wakafungwa kule goli 2-0. Lakini mwaka huo Simba pia wakacheza na El Ahly ya Misri, hapo wakashinda goli 1-0, kule wakaenda wakafungwa 5-0. Twende kwenye kombe la washindi. Kombe la washindi mwaka 85 raundi ya pili Simba ilishinda 2-1 dhidi ya El Ahly hapa, ikaenda Misri ikafungwa goli 2-0. Mwaka 96 raundi ya pili kombe la washindi Simba ilishinda 3-1 hapa dhidi ya Al Maklun, wakaenda kule wakafungwa 2-0. Au Maklun wakashinda wakafuzu kwa bao la ugenini. Mwaka 2001 raundi ya pili kombe la washindi Simba na Ismailia. Simba ilishinda, Ismailia alishinda 2-0 kule Misri. Simba wakaja hapa mechi ya kwanza wakashinda goli 2-0, ikavunjika katikati kwa sababu ya mvua. Joseph Kanika afunga magoli ya hatari sana kwenye vidimbwi vya maji. Yeye anapitia mpira anaweka. Mechi ikavunjika ikalala. Iliporudiwa mechi Simba wakashinda goli 1-0. Nafikiri ni Kaniki huyo alifunga. Simba wakawa wametolewa. Kombe la shirikisho na kombe la CAF. Mwaka 93 katika robo fainali ya kombe la CAF Simba alicheza na El Harrach ya Algeria.
Hapa walishinda 3-0, kule wakaenda wakafunga goli 2-0, wakaenda katika hatua ya nusu fainali. Mwaka 2010 raundi ya pili, kombe la shirikisho, Simba ilishinda 2-1 hapa dhidi ya Haras El Hudud, wakaenda kule wakafungwa 5-1. Mwandike 5-5 hizo. Mwaka 2012 raundi ya pili, Simba ilishinda 2-0 hapa dhidi ya ES Setif Algeria, ikaenda kule ikafungwa 3-1, Simba ikasonga mbele. Mwaka 2012 raundi ya kwanza Simba, ili ni kombe la shirikisho, ilitoa sare ya 2-2 hapa na Al Masry, ikaenda kule ikatoa sare ya 0-0, ikatolewa kwa mabao ya ugenini. Hiyo ni rekodi ya Simba na timu za kaskazini mwa Afrika. Kwa ni timu mbili, kumradhi, timu mbili ambazo zilikuja hapa ardhi ya Dar es Salaam kucheza na Simba zikaondoka bila kufungwa, nazo ni Al Masry na Ismailia pekee, lakini nyingine zote ikiwemo Al Ahly na Zamalek zilikula vipigo hapa. Wakati mwafaka ni kurudia wachambuzi wangu kwa mijadala yetu. Nas, ulikuwa unanisikiliza lakini zile 5 5 5 ulikuwa unaandika?
Naam. Anaweza kusikiliza. Ugomvi.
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 Sawa. Bwana, bao pekee la Carlinhos jana linawapeleka Yanga katika linawapa ushindi Yanga goli 1-0. Wanashinda mechi ya kwanza baada ya kucheza mechi tatu bila kushinda za ligi, lakini kucheza mechi tatu bila kushinda tangu wachane na Mwambusi. In anyway, hata kama alijiuzuru yeye mwenyewe kwa sababu za kiafya ndo hawako naye. Tuambie mchezo ulikuwaje?
Kama nilivyokuwa awali nilivyosema, ulikuwa kwa Yanga ilikuwa ni ushindi wa jasho na damu, kwa maana Yanga waliingia jana kwa minajili ya kupambana kupata pointi 3 baada ya sare 3 mfululizo ambazo kidogo zilianza kuleta rabsha na kulikuwa na maneno mengi sana kwamba kuna uchezeshaji mbovu sio sahihi. Kwa hiyo Yanga walikuja jana kwa dhamira ya ushindi na walistahili ushindi kwa namna walivyocheza. Walipambana sana. Walipambana sana first half ile, ingawa hawakuwa wametengeneza nafasi nyingi sana, walikuwa na shot on target moja tu, lakini uliwaona Yanga wana dhamira ya ushindi, ingawa walikutana na Mtibwa nayo ambayo ilikuwa imejipanga vizuri sana. Mtibwa walikuwa wamejipanga vizuri, walikuwa vizuri kwenye defense na kwenye midfield. Mtibwa hawakuwa vizuri sana katika eneo lao la ushambuliaji, hawakutengeneza nao nafasi nyingi sana ukilinganisha na Yanga hasa second half. Kwa hiyo Yanga kipindi cha pili walikuja vizuri zaidi, hasa baada ya kufanya mabadiliko yale ya kumuingiza Carlos Carlinhos na Fiston. Uliona wakiingia zaidi kwenye eneo la hatari la Mtibwa Sugar na walifanikiwa kupata bao. Bao la Carlinhos alifunga kwa utulivu mzuri kabisa. Unajua kumekuwa na tatizo hilo la umaliziaji kwa Yanga.
Sio kama makosa mabeki wao.
Sawa, kulikuwa na, kwa sababu ilipigwa counter, ile ilitoka kwenye counter na Yanga walikuwa wengi zaidi ukilinganisha na mabeki wa Mtibwa ambao walikuwa wameenda kushambulia. Tumsifu mfungaji na vile vile mpiga cross ile Tuisila Kisinda, manake alitumia akili sana, alipiga cross ambayo alimuona Carlos akiwa kwenye position ya kuscore, na Carlos alitulia sana, alitulia sana. Ingekuwa mtu mwingine pale angejaribu kupiga shuti la nguvu, lakini alitulia akamwangalia kipa yuko wapi, akai place far post. Kwa hiyo naweza kusema Yanga walistahili ushindi, ingawa ni ushindi wa jasho na damu.
Mgaya,
Amemaliza nasi, ndio tathmini halisi ya mpira wa jana ilivyokuwa, na kama ulivyosema walikuwa lazima Yanga walipata ushindi ili hali yao itulie, lakini ukiangalia kwa uwanjani bado tatizo lao ni kwenye umaliziaji kutoka nyuma mpaka mbele mpaka katikati hapa hawakuwa vibaya, walicheza sana, viungo wao walijitahidi sana, Mukoko na Faisal walikuwa katika nafasi nzuri, beki zilitulia zote mbili za pembeni na katikati, lakini bado kwenye umaliziaji tatizo bado lipo. Kipindi cha kwanza kabisa unaona nafasi walizotengeneza zilikuwa chache, hawakuweza kutengeneza nafasi nzuri, washambuliaji walikuwa wanakimbia tu pale katikati. Unaona Nchimbi anabadilishana na wenzake kutafuta kupata mwafaka mzuri wa kufunga, lakini ilishindikana.
Yanga walimsajili Farid Musa wakiwa na matumaini naye makubwa sana.
Kipindi cha pili ndio
So far unasemaje kuhusu yeye?
bado hajaonyesha kile ambacho pengine Yanga walimuona wakamsajili. Bado naye anahangaika katika eneo hilo, na ndio maana unaona si mtu ambaye amedumu kwenye nafasi kwa maana ya kikosi cha kwanza. Yeye mara nyingi sasa amekuwa anatumika kama mtu anayeingia baada ya washambuliaji wengine kuanza. Kwa hiyo bado naye anatakiwa akaze buti kuonyesha kwamba kwa nini alistahili kuwepo pale Yanga. Kwa jumla Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Mtibwa alijitahidi kucheza, lakini naona waliingia na mbinu tofauti kidogo. Walikaa sana nyuma, walikuwa wanashambulia Yanga kwa counter attack na kutumia dhaifu labda pengine ambao ulijitokeza, lakini ilikuwa nayo walikuwa vizuri sana kwenye kiungo, pia walikuwa vizuri, hata beki alikuwa vizuri. Ni kosa ambalo lilitokea kwenye mchezo ambalo liliwagharimu point 3.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, pamoja na yote lakini Faruk Shikalo ameonyesha utofauti kidogo na kipa Lidaka mechi zilizopita.
Yeah.
Ameonyesha kwamba jana alinusuru timu kukubali magoli
Ni kweli alionyesha utofauti kidogo Shikalo, na pengine usongo uliokuwa nje kwa muda mrefu akiwa second, sasa kwa wa kwanza ameonyesha kwamba anapambania haswa na yeye kutoka timu ya taifa ya Kenya, awakilishe vizuri taifa lake na klabu yake iliyomwajiri. Amecheza vizuri, amecheza save moja ya hatari sana, ilikuwa inaonekana ni goli, lakini kubwa zaidi ni kujaribu kuzungumza na mabeki wake katika kujipanga, kwa sababu hivi karibuni Yanga, kumbuka, mpaka dakika hii mechi ya 21 wameruhusu goli 11, lakini cha kushangaza goli 5 zimefungwa katika mechi tatu zilizopita. Mechi ya sare dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ya sare dhidi ya Mbeya City, mechi ya sare tena ya 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo unakuta hapo, yes, asilimia 45 ya magoli yaliyofungwa tangu ligi ianze yamefungwa katika mechi tatu zilizopita.
na zote akifunga golikipa mmoja,
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Shikalo jana was superb, na hasa katika kuzungumza na wale mabeki wake ambao nao wana tatizo moja, kujua nani kiongozi amwambie mwenzake kaa wapi. Yaani Mwamnyeto na kapteni wazuri sana, lakini pale ile ya kutumana ile sasa hapo ndo weakness kidogo.
kila mtu bosi
Yes, hilo najua watakuwa wanalifanyia kazi zaidi, lakini kipa anafanya kazi nzuri zaidi kuzungumza na mabeki wake pia wakati mwingine. Lakini all in all, mechi ilikuwa nzuri jana kwa Yanga, kwa maana kwamba wali improve kulinganisha na mechi hizo tatu zilizopita.
kwenye goli kimoja.
Yes, issue ni kwamba umeshindaje, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, sio rahisi. Mtibwa nao walikuja kujipanga kuhakikisha kwamba wanawaachia Yanga possession. Yaani unawaacha watawale possession, wao wanamiliki possession. Kuna tofauti ya possession na positions. Kwa hiyo kiasi kwamba Yanga wakajikuta wanamiliki mpira zaidi.
Kuna msemaji gani sijui klabu gani aliitambulisha hiyo unayotaja kama hii nyingine ndio hiyo nyingine. Tuendelee.
Kwa hiyo walikuwa wana possess asilimia 53 overall. Kona Yanga wapiga 8, wale moja tu. Lakini shot on target Mtibwa dakika 90 wamepiga shuti 2. Yanga shuti 10 overall, lakini 5 on target.
On target moja.
Lakini Yanga kuonyesha kwamba walipania sana, walikuwa aggressive. Hata faulu wamecheza nyingi Yanga 16, wale 10. Ili tunahalalisha yale maneno ya Nas na wenzangu hapa. Mechi ya jasho na damu.
Lakini hizo faulo ni kwamba ambazo refa aliamuru ni faulo, lakini ukiangalia kwa faulo za uwanjani kuna ambazo faulo inaonekana Mtibwa alikuwa anacheza lakini refa alikuwa hazitazami kwa jicho la faulo.
Faulu tutaita faulu rasmi baada ya refa kupuliza filimbi.
Na jicho lako wewe kama mchambuzi sasa uliotazama.
Mimi naona hata refa alikuwa mzuri.
Sawa, vizuri sana.
Ila overall, labda tutataka kujua kwa nini Kaze alishangilia sana. Jahazi lilikuwa linaenda vibaya. Imagine jana asingepata ushindi, kwa sababu wakati Zlatko anaondoka, Yanga ilikuwa imecheza mechi 5, imeshinda 4, sare moja ya mwisho na sare ya kwanza ya Tanzania Prisons. Mechi ya mwisho ilishinda 3-0 dhidi ya Coast. Kwa hiyo walikuwa katika point 15, walipata point 13, performance ya asilimia 86. Amekuja Kaze mpaka sasa hivi ina maana amecheza mechi 16. Point alizopata ukiziconvert kwenye asilimia ni asilimia 75. Na bingwa nchi hii Simba miaka mitatu mfululizo hawajawahi kuchukua ubingwa chini ya performance ya asilimia kama hizo 75. Mwaka 2017-18 waliperform asilimia 76 kwa sababu timu zilikuwa mechi 30, point walizopata ni asilimia 76. Msimu uliofuatia walipata point 93 kati ya 114 ambao ni performance ya asilimia 82. Msimu uliopita walipata point 88 kati ya point 114 ambao ni performance ya asilimia 77 plus. Hasa Kaze performance yake ni around asilimia 75. Uchukue ubingwa kwa performance hiyo. Although kwa performance ya jumla mpaka sasa Yanga wameperform asilimia 77, the same na Simba kwa mechi walizocheza mpaka sasa. Kwa lazima ashangilie sana, timu ilikuwa inaenda kubaya, angeonyeshwa yeye kidole. Ndio hilo.
Sawa. Na Songela Kilinga, wiki hii Yanga wamefanya mkutano na waandishi wa habari. Wameonyesha vidole marefa. Lalamika sana kuhusu marefa kiasi kwamba wakatishia kwamba watajitoa katika ligi. Wana hoja.
Wanaweza kuwa na hoja, lakini ina changamoto kidogo maana timu nyingi zimekuwa zikilalamika kwamba marefari wanawaonea na nini, lakini kufika level ya kutisha kutoka kwenye ligi nafikiri haikuwa sahihi sana kwa klabu ya level ya Yanga. Ilikuwa ni nafikiri ni maamuzi kidogo ya mihemko, Kutoka kwa viongozi. Ilibidi watulie kidogo ili timu iweze kuconcentrate kushinda uwanjani. Unajua referee anapofanya makosa, we pambana uweze kuscore magoli. Referee kuna magoli mengine ni clear kabisa hata hataweza kuyakataa. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kidogo mimi nashakania maamuzi yale ya kusema kwamba tunajitoa kwenye ligi. Kwangu mimi hayakuwa maamuzi sahihi sana.
Mgaya, rafiki yako Tarimba Abbas baada ya msimu wa mwaka 1999 Young Africans wakimaliza kwa matokeo wa njano kwa mabingwa, baadaye kuna rufaa zilikuwa kule BMT sijui wapi. Rafiki yako tena mwingine waziri, alikuwa waziri mwenye dhamana ya michezo Profesa Othman Juma Kapuya akazipitia pitia zile. Alipozipitia matokeo yakabadilika, badala ya Yanga kuwa bingwa Mtibwa akawa bingwa. Nadhani unakumbuka ile sakata. Na baada ya hapo Tarimba Abbas mbunge sasa pale jimbo la Kinondoni akasema tunakwenda kusajili timu ambayo hata tukiumwa na marefa tutashinda. Unakumbuka? Unakumbuka eh? Sasa kilio hichi cha Yanga na hali halisi na ujuavyo kwa uzoefu wako wewe unasemaje?
Mahmudu, katika kwanza hili la waamuzi generally kwa ujumla wake, katika siku za karibuni ni kweli kumekuwa na kilio kikubwa cha waamuzi kwenye soka la Tanzania, na ni kilio ambacho kwa upande mmoja huwezi kukiepuka au huwezi kukisema ufumbe masikio. Ni kwamba na bahati nzuri sana kwa kilio hichi kimeongezeka kwa sababu ya ujio wa televisheni yetu hii ya Azam. Azam imesaidia sana kwa wale ambao wakiwa hawaendi uwanjani, wakiwa wamekaa kwenye meza zao nyumbani na kwengine kokote wakiangalia mechi hizi, wanaona marudio ya picha ambayo yanathibitisha maamuzi ya refa kwamba yako sahihi au sio sahihi. Sasa hiyo imeongeza changamoto kubwa sana kwenye aina ya uchezeshaji wa waamuzi, kwamba maamuzi yao yanaonekana na watu wanayapinga kwa sababu picha zinaonyesha kweli hili ni kosa na maamuzi pengine hakuliona ama alilifumbia macho. Kwa hiyo imeongeza changamoto kubwa sana katika kiwango cha uchezaji. Lakini ukiacha hiyo, pengine ni ukweli pia kutokana na hali halisi kiwango chetu cha uchezaji kiko chini, na unavipima kwa wenzetu. Katika siku za karibuni ukanda wetu huu sisi tumekuwa ndo wa mwisho ambao tunakwenda kushiriki kwenye maamuzi katika michuano mikubwa, tuseme hasa kwenye hizi fainali. Tumebaki kuchezesha kwenye hii michuano kama ya klabu bingwa na michuano ya kombe la shirikisho ambako mara chache waamuzi wetu wanatokea huko, lakini kwenye viwango vile kwa fainali hizi, hiyo ya michuano ya miaka 17, 20, AFCON yenyewe kubwa wanawake, bado uamuzi wetu kiwango cha kupelekwa kule kwenda kuchezesha au idadi yao si ya kuridhisha kulingana na nchi nyingine. Kwa hiyo kuna hoja ambayo inazungumzika na unaiona inapokuja swala la waamuzi. Yanga hicho kifanya yes na no, unaweza kusema hivyo ndio na hapana, kwa sababu pengine walitaka kufikisha ujumbe fulani kwenye watu wenye mamlaka ya kusimamia michezo, lakini msoka, lakini pia waamuzi wenyewe kwamba muongeze umakini katika kazi hii mnayoifanya ili iwe bora zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanaweza akawa wako sahihi, lakini wanaweza pia wasiwe sahihi, kwa sababu pengine pia kuna taratibu za kufuata. Wangeweza kuandika kwa shirikisho wakaeleza na wakaambatanisha na ushahidi na hoja zao, lakini pia wameamua kwenda hadharani ili kila mtu ajue kwamba waliwahi kuweka rekodi kwamba waliwahi kulalamikia kiwango cha uchezeshaji cha waamuzi wetu katika mechi zao. Kwa hiyo ni juu ya wenye mamlaka kwanza TFF kulifanyia kazi, lakini waamuzi pia kujiangalia wenyewe kama wana kioo ili wajirekebishe ambao pale panaonekana ipo. Lakini pia pressure, wakati mwingine unahitaji kutoa pressure kwa watu fulani ili maamuzi ya kuendelea kwa upande wako.
Msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara wakati wa mwanzoni mwa msimu alisema sisi tunasajili nyewe mnazurura. Baadaye ligi ikianza mwanzo kusema oh Simba viongozi wa serikali, oh Simba TFF sijui nini. Ndio haya yanaanza kutokea.
Kwa hiyo wakati ndio amefika.
Sasa yana muda umefika haya yaanze kutokea.
Ndio, ni kweli ni utani wa jadi, lakini alisema, pengine alisema kwa utani, lakini inaonekana Yanga wamelichukulia nao serious kwamba si utani tu, wanaona kuna kitu hakijafanyika kama alivyosema, hakijakwenda vizuri. Kwa hiyo wametoka huko hadharani na wakasema. Kwa hiyo inawezekana Haji alizungumza kiutani utani, lakini Yanga wao pengine Mwakalebela na timu yake wamelichukulia kwa uzito mkubwa zaidi sasa hivi.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, kwa upande wako huu mtazamo wa hasi wa Yanga dhidi ya marefa unaupokeaje?
Mimi kuna pande zote mbili. La kwanza, kweli marefa wetu wanajitahidi, lakini wana makosa wanayafanya wakati mwingine makubwa, alafu yana zigharimu timu Kumbuka zimewekeza fedha, watu wanajituma, wanafanya mazoezi, matarajio makubwa, halafu wanakosa matokeo wanayotarajia kwa sababu ya makosa sijui ndio tuite ya kibinadamu au ya kusudi, kwa sababu matokeo yake kama Yanga coincidentally, yani imetokea tu, imetokea mfululizo. Kwa mfano mechi zile ya mbele kuna mmoja wapo atakuwa anaikumbuka penati Kaseke, walikuwa wanaona kama ni penati. Unaona wakija wakikukusanya naye alopita. Kwa hiyo kwa kiasi fulani marefa sio binadamu, sio malaika, sio mashine za kupatia 100%. Wamekosea kosea sana. Cha msingi tu kukumbuka kwamba kukosea huko imetokea tu Yanga wana ujasiri mpaka kumweka kiongozi akaongea vile, tena kiongozi mkubwa, sababu inahitaji ujasiri wa ziada. Kanuni za ligi kuu zina adhabu kali sana kwa matukio, kwa statement za namna ile, hasa kwenye kudhibiti, kwenye swala la udhibiti wa mashindano, udhibiti wa wachezaji, udhibiti wa mashabiki, udhibiti wa waamuzi, udhibiti wa tathmini au kamishna, udhibiti wa klabu. Kwa hiyo mtu kujitoa namna ile, yani amefanya ujasiri wa ajabu kwa sababu adhabu zake huwa ni kali. Lakini pia wakati huo tujue kwamba wakati mwingine ni part of the game, kama ulichotoka kusema hicho alichosema Tarima miaka hiyo wakati unamkumbusha King. Wachezaji, timu inatakiwa kucheza kadiri inavyowezekana, kwa sababu wakati mwingine huyo referee naye sio binadamu, sio malaika. Akikosea tusianze kususa au kufanya kinyume chake. Kwa mfano, kulikuwa na kona ya utata mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo alionekana Lamin ameruka kama mpira kuugusa, lakini mwisho wa siku ikasema kona. Sasa huwezi ukaacha kucheza kona ambayo imetolewa kimakosa kwa mfano na referee badala ya kuzuia ili lisiwe goli. All in all, unachotakiwa ni kuperform tu vizuri. Wakati mwingine viongozi hawa na wakubwa wetu katika kupunguza pressure unatafuta nani wa kushoulder the blame, wanasema kumtupia lawama, ionekane kwamba labda timu haitimii malengo yake kwa sababu 1 2 3. Ilifikia mahala kuna kiongozi mmoja mpaka kuna mashabiki walikosa subira, wanaanza kumzomea na kumsukasuka. Sasa uongozi nao wakati mwingine busara unatakiwa uonyeshe, jamani, sisi tunajitahidi, tatizo liko sehemu fulani. Yaani lawama sasa ziame. Lakini all in all, Yanga wamekuwa wakikabiliwa na striking force. Jana Carlinhos ameonyesha kitu fulani, composure katika kumalizia mpira. Kina Kisindo wamekuwa wakijituma sana, wakipiga mipira kati pale, wanaotarajiwa wafunge nao wamekuwa sehemu ya kujituma kama kina Ditram. Kwa hiyo kitendo cha kutokuwepo mtu kama Yakubu ambaye alishakliki na Kaseke katika kufunga funga, kitendo cha mtu kama Carlinhos alikuwa nje, pengine kwa kiasi fulani kinaathiri umaliziaji wa Yanga. Lakini sasa Carlinhos ameonyesha kumbe mpira ukiupata sehemu ile ufanyeje. Maana hivi karibuni kina Sapong imekuta mipira kama ile amekuwa akibutua nje. Kwa hiyo kumbe kuna mahala pia pana tatizo ndani ya timu. Badala ya kuliaddress ile tatizo, sasa inatafutwa mingineyo. Ukweli ni kwamba marefa wanakosea sio tu mechi dhidi ya Yanga. Mtu kama ana nafasi aangalie mechi dhidi ya kati ya Dodoma Jiji na JKT ya mfano ilichezwa Jamhuri Dodoma. Makosa yalikuwa mengi. Wao hawakuwa tu na ujasiri kiongozi wao mmoja wapo kutoka kuanza kuonyesha series walivyokosewa. Timu nyingi zimekuwa zikilalamika pia. Azam yamewakuta, Mtibwa yamewakuta, Simba halikadhalika. Cha msingi kuconcentrate kwenye yale yaliokuwa kwenye uwanja.
Simba, mechi ya Simba na Prison kule Mbeya.
Mengi. Yanga yenyewe ishawahi kutokea nadhani msimu uliopita. Mpira kipa kaudaka, refa akasema kona. Ukisema kona maana yake ulivuka mstari. Kwa hiyo ni goli, maana ulikuwa sehemu ya goli wala sio pembeni ya zile poles. Hii yenyewe utazungumzia vipi? Makosa wanafanya waamuzi, ila aliyopitiliza utascore chini ya asilimia alama zao ambazo ni 10 kama sikosei. Adhabu zao nao ni kali pia marefa, ikiwamo kushindwa kutafsiri sheria, kufungiwa kuanzia miezi mitatu mpaka miaka 3.
Ila kuna marefa wana bahati Kuna marefa wana bahati kama yule wa Sawa.
Kasim Rudisha.
Don't mention names.
Hiyo aliadhibiwa, wala usikwani usitaje wakati ameadhibiwa hadharani.
Ila wako kwenye bahati kama rafiki yetu yule.
Haya bwana.
Yule jamaa ana bahati.
Anabadilika tu.
Unajua bahati kama zile za kuwa usijifunze, kwa sababu lazima uadhibiwe ili ujifunze. Kwa bahati kama zile yule hawezi kuelewa, ataendelea kuwa hivyo.
Yeah. Amudu nimemsema huyu kwa sababu ametajwa kabisa, alifungiwa miaka 3 kwa sababu kushindwa kutafsiri.
Atu.
Kwa hiyo mamlaka katika kusimamia sheria zipo, kanuni zipo za udhibiti wa waamuzi. Akishindwa kufikia vile vigezo, maana ya makosa wanajua kabisa mwamuzi hawezi kupatia 100 100, ni binadamu. Lakini kuna kiwango akifikia adhabu ni kali mno kwa mujibu wa kanuni. Na kwa hiyo ni hilo.
Sawa bwana Ramadhani Mbwaduke. Bwana, Simba Jumanne watakuwa wenyeji wa Al Ahly hapa katika mechi ya pili ya kundi A ligi ya mabingwa Afrika saa 10 jioni, Ngoma Live ZBC 2. Mamilioni wa Tanzania watashuhudia washindi watatu wa kombe la klabu bingwa ya dunia dhidi ya mabingwa wa Tanzania mara tatu mfululizo, Simba Sports Club hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hivi Huu uwanja una na wenyewe tuite kumbukumbu ya Benjamin Mkapa au inakuwaje? Maana kuna kumbukumbu ya Karume. Hebu nisaidieni matumizi ya neno kumbukumbu.
Ulipewa jina kabla hajafariki. Ulipewa jina kabla hajafariki ndio.
Hajafariki.
Aha.
Kwa hiyo pengine hilo neno linaweza lisiwepo au likawepo, lakini kwa
Okay. Kwa hiyo unaoita kumbukumbu. Kumbukumbu, tupeni elimu hiyo, tupeni elimu hiyo. Kwa viwanja vinavyoitwa kumbukumbu vilikuja baada ya ule mgusia kufariki.
of course inawezekana Mahmudu history ikaonyesha hivyo, tutabidi tukachimbe zaidi.
Nirekebishe. Huu uwanja huu Ilala Stadium ambao sasa hivi ni Karume. Si ulikuwa Karume wakati mzee Karume mwenyewe bado yuko hai? Ndio, nakumbuka miaka ya 70 huu uwanja Ilala Stadium.
Wakati unaanzishwa
Tutaenda kwenye historia sasa. Ramadhani Mbwaduke.
ulikuwa Ilala Stadium na umeshasema
Ilala Stadium ndio ulikuwa unaitwa hivyo.
Kwa sababu mtu yuko hai unahitaji kumbukumbu.
ndio hilo kombo
Unajua ule uwanja umepewa jina la Mkapa, Mkapa yupo.
yupo
Kwa hiyo neno kumbukumbu.
Amna, sio bwana.
Ubadilishwa.
Yule baada ya kufa.
Ulibadilisha alivyokufa.
baada ya kufa, yes.
Yeah.
Baada ya kufariki ndo mheshimiwa rais wetu
You are right.
Akata
kipenzi Dr.
Akanani ya
John Pombe Magufuli akasema uwanja huu kuanzia leo ni uwanja wa Mkapa, ndo tukaona mabango yameshushwa yamewekwa. Sasa je, tuite uwanja wa kumbukumbu wa Benjamin Mkapa ama tuite tu Benjamin Mkapa Stadium?
uko sahihi Mahmud, nilisahau.
ndio sema Mahmudu yote mawili yanaweza kuwa sahihi wala usikosee,
Yote sahihi.
Sawa.
lakini kwa maana ya
Bwana,
Ukiitwa tu jina ni kumbukumbu pale.
jina rasmi waliosema wenyewe lile
Unajua hilo jina hata kabla ya kufariki, hata kabla ya kufariki Mkapa, watu wengi walikuwa wanarifaa hivyo kwamba ni uwanja wa Mkapa,
Hujataja neno kumbukumbu, ni kumbukumbu.
walikuwa wanampa heshima kwa sababu yeye ndo alifanikisha ujenzi.
ingawa haikuwa rasmi. Yeah.
Anyways, tutarajie burudani ya aina gani Jumanne Benjamin Mkapa Stadium?
Mamudu, kama ulivyokuwa ukitoa historia hapo ya Simba na timu za kaskazini, imeonekana kwamba Simba hawajawahi kupoteza mchezo hapa. Zaidi sana ni draw.
Mbili tu.
Draw ambazo ni mbili
2-2 na Al Masry, bila bila na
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 Ismailia.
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 Basi wengine wote hapa walichinjwa.
Kwa hiyo yawezekana watu wengi wakawa wanataraji hali hiyo hiyo, lakini kwangu mimi bado naona ni mechi ngumu sana. Hali si mechi rahisi. Hawa ni washindi watatu wa klabu bingwa dunia, kwa hiyo wanakuja kivingine na wamekuja kupambana kama Simba walivyotoa hiyo Total War in Dar, nao inaonekana kwenye social media huko wamejibu kwamba they are all set, kwamba we are all set, yani tuko tayari kwa hiyo Total War in Dar. Kwa hiyo si pambano rahisi sana kwa Simba. Kwa hiyo Simba wasiende na hiyo mentality kwamba hatujawahi kupoteza na
Kuna mtu mmoja mchokozi sana kaniandikia ujumbe jana, anasema viongozi wa Simba walifanya ziara Misri, wakatembea makao makuu ya Al Ahly na kuna picha zinaonyesha wako kwenye maktaba ya Al Ahly na vikombe vyao. Umeona sasa Al Ahly na wenyewe wanakuja huku, watu wapeleka Serena. Endelea.
Kwa hiyo Mahmudu, ni kwa Simba bado itakuwa ni mechi ngumu tu, lakini tunaamini kwamba Simba kama kawaida yao wana ile mentality ya kupambana jihad, kushinda mechi za nyumbani.
Ndio.
Kwa hilo kidogo linatupa matumaini, ila kwamba ni mechi ngumu kwao ibaki hivyo hivyo, yani wasije wakajiaminisha kwamba hatujawahi kupoteza mchezo, kwa hiyo ni hivyo hivyo, hilo linaweza likawa cost. Yeah.
Kuna hali fulani ipo paka kwa mashabiki wa Simba. Yaani nikwambia tu sijui nini, naambia kwao sio hapa.
Yeah. Ndio
That's good. Wanakuambia kwao sio hapa. Hapa kwa Mkapa wenyewe unasema kwa Mkapa watakufa tu.
hiyo warning ambayo mimi naitoa ile, yani hiyo nawapa onyo ile wasije wakalalia sana upande huo, inaweza ikawa cost.
Sawa. Al Ahly uliuona mpira wao wanaocheza, tough playing, entertainment football, lakini wanakwenda mbele. Simba ni wazee wa burudani. Kampa kampa wanakwenda hivyo, ni mpira wa burudani. Lakini sasa hivi tangu amekuja ukocha wa Simba, kama mechi zake zilizopita, ndio wenyewe mpira wao umenyooka hivi, hamna zile square pass zile. Sasa hivi Simba kidogo kama zimepungua kama hazijaisha. Tutarajie burudani aina gani? Maana mwisho wa siku mpira ni burudani.
Kwa burudani tunategemea itakuwa burudani nzuri. Viwango kwanza, kama alivyosema nasi, ukiangalia viwango vya wachezaji kwa maana mmoja mmoja na timu hizi mbili ni kwamba wote wanaburudisha. Kwa Simba umeielezea vizuri hapo, ni timu ambayo kwa miaka mitatu iliyopita kwa Tanzania imekuwa inaburudisha sana, ina wachezaji wenye uwezo mkubwa, na hata tunapokwenda sasa kwenye michuano kama hii, hata wachezaji wenyewe wanajua ni aina gani ya mchezo wanatakiwa kucheza chini ya mafunzo ya walimu wao. Kwa hiyo kwenye burudani tunategemea kutakuwa na upinzani mkubwa wa timu zote mbili. Tumeiona Al Ahly, umeielezea vizuri kwenye michuano ya Afrika hii, inajulikana uwezo wake, tumeiangalia kwenye klabu bingwa ya dunia wiki moja iliyopita.
Tumeiona kwenye mechi ya El Merreikh ambayo tumeiangalia wengine. Kwa hiyo tumeona ni aina gani ya timu ambayo inacheza. Ni mpira wao kama unasema ni wa kuburudisha, lakini unaosonga mbele wakati wote. Na Simba imekuwa na pia na mpira wa kuburudisha hapa, ingawa ulikuwa na hizo square pass, sasa hivi wanasema wanasogea zaidi. Kwa hiyo tunategemea licha ya kwamba kutakuwa na ushindani kwa maana kila mtu anataka kushinda, lakini mashabiki watakwenda uwanjani na wale watakaotazama kupitia kwenye television, naamini kabisa watapata burudani ya mpira mzuri zaidi.
Rama, naamini uliwaona Al Ahly kwenye mechi iliyopita wanamfunga El Merreikh goli 3-0.
Ndio. Yeah.
Na ulituelezea hapa namna ambavyo walipata ule ushindi wao. Lakini pia uliwaona Simba walivyomtandika AS Vita goli 1-0.
Ndio.
Simba walikuwa wako away, kwa walivyocheza ni kwa sababu walikuwa wako away.
Ndio.
Hebu tuambie comparison ya mechi hizi zilizotangulia, tunapata taswira gani kwenye mechi ya Jumanne?
Kwanza ni mechi nzuri sana kwa sababu inawakutanisha watu ambao psychologically wako vizuri mno kutokana na results zao katika mechi za karibuni. Wametoka kusema wenzangu hapa. Wale wametoka kushiriki kombe la dunia la klabu wakashika nambari 3, sio kazi ndogo. Lakini sio hilo tu, wamerudi wakacheza na El Merreikh wakadominate everything uwanjani, na kubwa zaidi pace, wako vizuri mno, wakapata zile goli 3.
Sana.
Simba wamekuwa vizuri sasa kujua wachezaji wanacheza na nani. Yaani hii ni credit kwa sababu siku zote kwao mimi nilikuwa ni eneo hili kidogo nilikuwa siwakubali sana. Lakini tangu aje huyu Didier Gomes wameimprove katika eneo hilo. Kwa mfano mechi na AS Vita waliachia possession for the first time. Maana ile mechi walikula goli 5, Simba walimiliki mpira kama Nyola wakala goli 5. Lakini kocha huyo sasa sisi tunataka matokeo. Kwa hiyo waliachia possession 55% kwa wenyeji AS Vita, wakabaki na 45 wakashinda goli.
Kumradhi.
Yes.
Hii haijaanzia kwa Gomez. Hata yule Sven aliondoka pia mechi za away alikuwa anaziheshimu.
Of course yes. Umeniwekea vizuri.
Sema yeye alikuwa na rekodi yake kama iliyoendelezwa na ubwana ya kushinda away.
Ndio.
Yeye alishinda kule Nigeria
Dhidi ya Plateau. Sasa lakini ambalo nataka Simba wafanyie marekebisho ni eneo la kushambulia. Naamini John Bocco atakuwa vizuri. Mechi waliocheza dhidi ya AS Vita lile 1-0 ni sawa kwa sababu ni ushindi, lakini walideserve kushinda zaidi ya goli 1 kutokana na nafasi walizo create siku zile. Makosa yale walioyafanya kule ya kutotumia nafasi kila walizozipata hawapaswi kufanya dhidi ya Al Ahly. Hilo moja. Yaani kwamba wakipata nafasi wajitahidi kadri wezavyo watumie, ikiwemo mojawapo ya kuachana na selfishness, kuwa mbinafsi. Mtu amekaa vizuri mpe, kwa sababu accolades inakuwa kwa ajili ya timu nzima, sio person. Lakini pia najua kutokuwepo Bocco na pengine kwa kiasi fulani kulipunguza, kwa sababu Bocco ana vitu vingi kwa hivi karibuni, ukiachana na hizo injuries. Ana drive mpira, anajua pa kusimama, na height yake itambeba zaidi pindi akiwa mzima, ana confidence.
Ana confidence.
Umeona? Kwa hiyo akiwepo itasaidia. Lakini pia Simba wajiongeze zaidi. Hao wanakuja kucheza nao sasa sio kama Vita. Ahly wako vizuri katika kuprocess mpira, lakini wana pesi ya ajabu. Ndicho nilichoona mechi na El Merreikh. Ndio maana waliwasuffocate wale.
Sana.
Kwa Simba wajijue hili. Lakini Simba wenyewe pia katika kumove sasa hizi transition kutoka nyuma kwenda mbele, nao at least wawe hivyo, watumie vizuri viberenge vyao, kwa maana ya mtu kama Miquissone, ikitokea amebahatika kupangwa Dilunga, umeona Kapombe kile kipatikana nafasi japo asijisahau sana. Ila advantage nyingine, Ahly hao wanakuja wana masta wao watano hawatakuwepo, akiwemo Walid Suleiman. Japokuwa wale timu nzima ni mastaa, lakini hii nayo ni advantage. Wajipange kupambana kina Walter Bwalya ambao walishapambana naye kipindi kile wakati anacheza Nkana kama sikosei.
Hawa ambao hawatakuwepo hujaeleza kwa sababu gani hawatakuwepo.
Injuries hilo tu ni injuries.
Na mmoja ana suspension, ana kadi, yani hatacheza, watatu ni majeruhi.
Na mmoja amekuwa suspended.
Okay.
Ila amerudi Ayman Ashraf. Kwa hiyo wamezidi kuongeza. In short, ni mechi nzuri inayokutanisha watu ambao wako vizuri na itatoa mwelekeo wa hili kundi, kwa sababu wao ndo wababe kwenye hili kundi.
Kila laheri Simba Sports Club, hopefully mtaendeleza rekodi yenu nzuri katika michuano ya Afrika inayowafanya muendelee kuwa klabu bora zaidi Tanzania kihistoria. Naam, Nasongela Kilinga, wiki hii CAF imeamua mechi zote mbili za mchujo wa kuwania kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho baina ya Primeiro de Agosto ya Angola na Namungo ya Tanzania zichezwe hapa Tanzania.
Amina.
Na hiyo ni baada ya kujiridhisha kwamba si Namungo wala Agosto waliosababisha mechi ya kwanza ishindwe kufanyika Jumapili iliyopita kule Rwanda. Ilikuwa Februari 14, si ndio bwana?
Yeah.
Valentine's Day. Wewe maamuzi haya unayazungumziaje? Wewe ni mtu mkubwa sana, unajua kwanza nikwambie wewe sio tu football analyst ama pundit, hapana, lakini ni mhariri.
Yes.
Mwanahabari wa michezo uliyebobea ambaye umefanya kazi na João Havelange, umefanya kazi na Blatter na sasa hivi unafanya kazi na Infantino. Kwa umebobea sana wewe. Umefanya kazi na Isaya tu, wewe umebobea sana, unayajua haya mambo. Hebu tuambie.
Kingoba.
Isa Hayatu.
Tuambie.
Mimi naona ni maamuzi sahihi kwa CAF waliochukua, ingawa wengi walitaraji kwamba kutokana na zile kanuni tulizokuwa tukizisoma tukataraji kwamba maybe Namungo watapewa ushindi wa moja kwa moja, lakini baada ya uchunguzi wao wakagundua kwamba si Primeiro Agosto kama walivyosema au Namungo walisababisha ile mechi ikashindwa kucheza.
Na ile kanuni mliokuwa mnaelezea hapa kwamba ikitokea kwamba mwenyeji ama serikali ya mwenyeji ikasababisha mgeni asicheze, basi mgeni anapelekwa.
Ndio wengi tulivyotaraji kanuni ile itatumika, lakini sasa hata sijaelewa kwa undani zaidi kwa nini imebadilika, lakini nayo siwezi kusema kama ni mbaya sana, ni advantage kwa timu yetu ya nyumbani Namungo, kwa maana wanacheza mechi zote hapa nyumbani.
Kwa nini haikutumika hapa?
Kwa hiyo ni wao wenyewe kujipanga sasa ili kupata ushindi katika mechi, kwa sababu unacheza, yani unapocheza kwenye background, kwenye your own backyard, yeah, ndani ya masaa 72, sio hizo inamaanisha ni siku tatu.
Ndani ya saa 72.
Kwa hiyo unaweza kujipanga ukashinda mechi zote nyumbani. Ni advantage.
Kumbuka kuna wachezaji ambao watakosekana wale waliobakia kule Angola au washakuja wale kina akiwemo yule Lucas Kikoti, engine ya timu.
Lucas Kikoti, Sina hakika sana, sija kama umeshafika, nitaendelea kufuatilia.
Tutaendelea kufuatilia. Mgaya, maamuzi haya kwako umeyapokeaje? Watu tulijua kwamba waliotukwamisha kule ni wao wenyewe wenyeji. Sasa inakuwaje tena badala ya kutupa nafasi ya kwenda makundi mnatuambia tucheze tena mechi?
Ni kweli Mahmud unachosema ni hivyo, lakini wakati mwingine hizi kesi pia unaziamua kwa kutumia hoja zilizokuja mezani pale, unaziangalia zote kwa pande mbili.
Case by case.
Kesi kwa yani kesi hii isingeweza kuamuliwa kwa kutumia kesi ya hiyo tuliotoa mfano ambayo tulichambua hapa wiki iliyopita. Kwa hiyo kesi ile ilivyokuja, wenzetu wale wa CAF waliopewa mamlaka ya kusimamia michezo na ambayo kamati husika ilikuwa iko mezani kwao, kwa hiyo walisoma ile kesi wakaangalia mazingira, wakaona kabisa kwamba kwa timu zote mbili kwanza hazina tatizo kwenye kesi hii. Kwa hiyo tatizo inaonekana ni hiyo mamlaka ya Angola. Kwa hiyo wao wakaona pia kwa busara zao kwamba unaadhibu vipi timu hii kwa kutokana na tatizo lilofanywa serikali yao.
Tunaweka utaratibu ili kurahisisha shughuli zetu za utendaji wa kila siku, kwamba tuongoze na utaratibu. Ikiwa sasa tutaanza tena kuleta mambo ya mabusara busara haya tena, hata kama sehemu ni utaratibu.
Mahmudu, sio busara. Nimesema unaamua kesi kwa kesi inapokuja. Kwa hiyo hapa hawakutumia busara.
Inapokuja mezani.
Wameangalia hizo hizo kanuni unazosema wewe na wakajiridhisha kabisa kwa kanuni hizi huwezi kuiadhibu hii Primeiro Agosto. Kwa hiyo wakarudi kwenye kanuni hizo wakaamua kwamba mechi hii kwa hali hii ikachezwe kule Tanzania mechi zote mbili. Kwa hiyo kuna kitu cha msingi walikiangalia, na ndio hicho ninachosisitiza hapa kwamba sio kila kesi itaamuliwa kwamba wewe umepoteza wache wenzako waende. Kuna kesi zitarudi pale na mifano itakuja, sio huu tu Mahmud. Tukienda tukachimba tutarudi na mfano mwingine kabisa ambao nao ulichukuliwa kwa maamuzi kama haya. Kwa hiyo ni maamuzi mazuri kwa maana kwa pande zote mbili, lakini pia kwetu kama alivyosema nasi inaweza kuwa ni maamuzi mazuri zaidi kwamba kama tuna uwezo, timu yetu ina uwezo wa kucheza hapa nyumbani na kupata ushindi, kwa nini tusitumie viwanja vyetu vya nyumbani kupata ushindi? Twende pale tukaishangilie Namungo leo, tuongeze nguvu kwa Namungo na wao wenyewe wawe vizuri, basi wanaweza kupata ushindi kwa sababu mazingira tumeyazoea, angalau tuko nyumbani tunaona kama vile tunacheza mechi nyingine yote ya nyumbani hapa.
Rama,
Ya, kwa kuanzia hapa palipotoka kumalizia mwenzangu, katika hayo mabadiliko ya hizo kanuni kwa ajili ya kupambana katika kipindi cha COVID-19, kipengele ambacho wametoka kukitumia ni kile ambacho katika mazingira fulani organizing committee ndio itakayoamua baada ya kuletewa hoja za pande zote. Kwa sababu jinsi ukisikiliza pale kule kwa kiasi fulani ilikopo masuala ya kijeshi jeshi jeshi jeshi. Nadhani pengine nayo ilichangia, lakini all in all ni vyema tukapata mshindi uwanjani, sio mezani. Japokuwa ni taifa tungependa Namungo iende moja kwa moja, lakini kile kitendo tu cha mechi kuja kuchezwa hapa, yani Namungo game ya kwanza wako ugenini, japokuwa kwenye uwanja wao, gharama zote za sijui mwamuzi wanazibeba wale, na katika mazingira ambayo ni ya kina Namungo Namungo, maana ni kwao. Alafu after 3 days mnacheza tena sasa home katika uwanja huo wa home, hata katika mechi ya kwanza. Hiyo peke yake ni advantage katika soka. Kwa hiyo ni juu ya wao kujipanga, na tunaamini wako vizuri, watupe matokeo mazuri. Cha msingi tu wafanye marekebisho. Kwa mfano mechi ya mwisho tarehe 7 Februari dhidi ya JKT Ruvu walipata goli dakika 89 likarudi. Ilibidi sasa wapate goli lingine dakika 90.
Hasa laki nani mazingira kama hayo yatokei tokei sana. Kwa hiyo wajijue kabisa wao ni wawakilishi wetu, tunawategemea. Wakishinda hapa watuongezee walau hata nafasi za kushiriki kwenye michuano hii ya CAF katika msimu ujao, kwa maana
Zishaongezeka tayari. Automatic baada ya Simba kwenda group zishaongezeka. Tayari wazee wa viti maalum miguu juu, na ndio maana sasa hivi hawana shida sana na ushindi, hata draw wao safi. Au
Kwa sababu bado, kwa sababu kuna timu ukiwa bado zipo kwenye makundi.
Kwa hivyo naja jina la timu hapa.
Hujataja.
Hata KMC si wenyewe walipata na viti maalum pia.
Viti maalum wako wengi.
Kwa sababu michuano haijaisha. Mwisho wa siku ni kwamba vile mnavyoweza muendelee kuzi accumulate zile point, kwa sababu kuna nchi bado zina collect hizo point kwa sababu
kama nchi katika zile zilizoingia na bora kwa sababu
lakini unachosema unaweza ukawa sahihi kwa sababu Libya haipo tena, sio? Maana ndio wapinzani wetu
Na kukumbusha timu ambazo zipo kwenye hatua hii ya makundi ni Simba, El Ahly, El Merreikh, Vita, Petro de Luanda, Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs, Horoya, Teungueth, Zamalek, MC Alger na Esperance.
Naona kama tayari kama unavyosema. Kwa sababu wapinzani wetu au wengi majanti tayari wapo.
Bado yani
au yani hawawezi kutuathiri kihivyo. Naona nafasi nne kama zimeshakuja hivi. Sana sana labda tunaongeza point pia. Kwa sababu ukiwa na pointi nyingi
unakuwa timu ni zile Unakuwa safe
unakuwa safe. Kwa kwetu na point chache, si unaona tumeshiriki tu msimu mmoja
washinde, tujiweke safe kwamba tukijiweka na point fulani angalau tutakuwa na guarantee angalau miaka mitatu mbele.
Na uzuri zaidi kila mnavyoshiriki timu nyingi possibility ya kuaccumulate point inakuwa kubwa kwa sababu mnakuwa wengi.
Na sasa hivi tutakuwa naona kwa sababu hata zile timu ambazo zinatarajiwa kubebwa na mafanikio haya na zenyewe zimejiimarisha. Sitarajii kwamba zitakwenda kutolewa mapema.
You are very right. Uko sahihi. Kwa tuendelee kuiombea
KMC wako imara. Jana amempiga Mtibwa 3, Kagera Sugar 3-0, so amejiimarisha. Sawa. Na Songea Kilinga kwa ujumla kuna sintofahamu juu ya tatizo la COVID-19. Japo CAF inapeleka wataalamu wake kwenye nchi ambazo mechi zinachezwa, lakini bado wale madaktari wakiwapima vile vipimo vinapewa kwenye maabara za nchi zile na ndio wanaotoa majibu. Sasa kumekuwa kama kuna shaka shaka na majibu yanatoka maabara si majibu ya vipimo vile vilivyofanyika. Hatuna utaalamu wa masuala ya tiba na udaktari kwa ujumla, lakini tuna uzoefu na mambo haya kwa sababu pengine na sisi in one or another way tunatibiwa, tunajua kesi za maabara tumekuwa tunazisikiliza. Wewe unasemaje kwa hili kwa uzoefu wako?
Mimi kulisemea hilo nalo la changamoto sana, kwa sababu hiyo unakuwa hatuzitaji nchi, lakini unakuwa unaigusa nchi kwa kusema kwamba labda nchi fulani ilikuja na matokeo ambayo tunashakania, nayo ni tricky kidogo kusema. Kwa hiyo yawezekana vile vile mchezo ukachezwa kwa maana kwamba
Tumeona mfano mmoja. Kuna Simba walivyokuwa wako kule Kinshasa, wanasema vipimo vya kabla ya mechi, vipimo vya muda mfupi kabla ya mechi vilionyesha kwamba hakuna shida kwa wachezaji wa Simba. Lakini baadaye tena wakati timu inajiandaa kurudi tena vipimo vikawa vimeonyesha wachezaji fulani lakini pia hata taarifa za mbalimbali vyombo vya habari Afrika zimekuwa zikielezea hata kwenye AFCON Cameroon walilalamika pia na hali hii. Na kiongozi mmoja wa Simba alisema katikati hapa kwamba tatizo ni maabara, kwamba CAF analeta mtaalam ndio anafanya vipimo, lakini vinapelekwa wapi? Timu yetu itatoka, Simba wawakilishi wetu watatoka watakwenda nje, lakini tumeona na Mungu aliowakuta walivyokuwa kule Angola. Umeona bwana, hakuna imani kwamba wale watu walivyopimwa hapa nyumbani, wachezaji wale wanani mpaka wameenda kule na nini na nini, kuna shaka kwamba wale watu wetu walikuwa hawana hayo maradhi, lakini hata watu wengine wamelalamikia pia. Suluhisho la tatizo hili, hebu tujielekeze kwenye suluhisho la tatizo ni nini? CAF inaleta mtaalamu, je, ije na maabara yake?
Mamudu, unajua kuna vitu vingi sana vinatokea. Kwanza huu ugonjwa ni ugonjwa mpya, yani bado unawatatiza hata wanasayansi wenyewe duniani huko bado. Kwa hiyo yawezekana ni shida ya maabara, lakini yawezekana ugonjwa umemutate, yani umejibadilisha. Kwa hiyo vitu ni vingi sana hapa bado haviko clear kote duniani, si tu kwenye maabara za Afrika. Kwa hiyo ni vigumu sana kusema Ni kitu gani kinatokea.
ushauri wako ni nini sasa? Ushauri wako ni nini kwamba hili sije katuvurugia mpira wetu sasa? Make lipo.
Ya, sasa hapo ni kuendelea kuziboresha kanuni zetu tu kuendana na hali ilivyo kutokana na mabadiliko ya hali ya ugonjwa wenyewe na
Mgaya, Gianni Infantino alipokuwa anazungumzia World Cup inayokuja, Alisema anatumaini kufikia 2022 COVID itakuwa iko down. Ila akasema kama hata kama haitakuwa imeshuka, imedhibitiwa, tutakwenda full house kwenye stadium, hatuwezi kwenda bila mashabiki. Ulisikia ile statement yake? Uliipata?
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mazingira fulani yanatarajiwa tukauzoee ugonjwa na kuishi nao. Sasa katika mazingira kama haya na hali hii ya vipimo na utata unaojitokeza wa maabara, wewe kwa mtazamo wako unashauri nini? Labda unaona ni kipi bora kifanyike?
Na umeliweka vizuri Mahmudu, ugonjwa kwa wataalamu na kusikiliza, na bahati nzuri kwetu hapa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa analiweka vizuri kwamba ni wakati fulani ni ugonjwa ambao pengine tunaweza kuishi nao kwa muda kidogo, na katika mazingira hayo ndio maana zile tahadhari na nini vyote tumeelekezwa jinsi gani ya kuchukua ili tuendelee kufanya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo hata huu kwenye mpira wa miguu huku ni kwamba ni tatizo ambalo tutabidi tuende nalo wakati wataalamu wanatafuta tiba, kinga na vitu kama hivyo na kila kitu. Lakini shida inayojitokeza, na waziri mkuu alitumia hilo neno, kuna siasa hizi za mpira wa Afrika sasa. Yani sisi huko kwa wenzetu ambao kidogo tunaweza sijui kutumia ile neno litakawa zuri au ndo hivyo, kwamba wenzetu kidogo kwenye mambo ya kimaadili kidogo wametuzidi mahali fulani, kwamba kama tulikubaliana hizi ndio kanuni, wenzetu wanaziheshimu. Lakini hapa sasa kama unavyosema wewe, kuna hiyo ujanja ujanja huu. Mtu vipimo vimetoka vizuri, lakini kwa maslahi fulani au kwa kutaka tu kwa mwana anasema hawa hawajakuja. Kwa hiyo ushauri hapa kwamba kama sema nasi moja, kuna kuboresha kanuni tu zinazosimamia hiyo taratibu kupitia CAF wenyewe, lakini la pili ni usimamizi pia. Au CAF sasa itabidi wajielekeze zaidi, watafute pengine madaktari ambao ni wakwao wawe wanafanya hivyo, wakati wanakwenda nao daktari, lakini waingie na daktari kwenye vipimo huko, asimamie pale ambaye ni qualified, yani huyo wale fuzu akiangalia vipimo pale vinafanyika na yeye anajua, kwa hiyo majibu ya pale hayatamdanganya, atatoka na majibu pale ambayo wote tunaamini ni sahihi, kwa sababu yeye ni mshiriki wa yale wa vipimo.
Aha. Sawa sawa, okay, sawa sawa. Kwamba okay. That's the solution I can see. Hata mimi naona. Wasiishie kukabidhi bahasha tu, hapana. Wenyewe waende pale pale wanaangalia hii sawa.
Wasipewe tu vipimo, waseme basi tutaleta mtaalamu wetu ambaye ni daktari, ataingia na yeye atashiriki kwenye ule mchakato, kwa hiyo atakuwa anajiridhisha kwamba mchakato huu uliofanywa unaangaliwa sawa.
Ndaye anasimama anaona okay. Sawa sawa. Rama, na mtazamo gani?
Mimi kwanza kabla sijatoa mtazamo wangu napenda kushare nanyi taarifa moja ambayo pengine watu wengi hatufahamu.
Ndio.
Katika level za maabara duniani huwa ni level 4. Level 1, level 2, level 3, level 4.
Ndio.
Level 4 ndo top. Hizo ziko zile nchi developed, unakuta Marekani ipo, Japan.
Ndio.
Alafu sasa Afrika nzima nchi chache sana zimeingia kwenye hizi levels walau kuitwa level 1, 2, 3. Kwa mara ya kwanza mwaka 2018 Tanzania ndo nchi ya kwanza Afrika.
Yeah,
Yaani chukua nchi zote Afrika, manake Misri, South Africa wapi? Tanzania ndo nchi ya kwanza mwaka 2018 Oktoba iliingia kwenye level 3. Yaani second from top ambao ni 4. 3 hapa wenzetu ni Spain, Italy. Nadhani unaweza kulinganisha. Ndo Tanzania tumeingia. Mwaka jana mwezi wa 4 ndo Ghana imekuwa nchi ya pili Afrika kuweka rekodi kuingia kwenye level 3.
Kwenye level 3.
Kwa hiyo Afrika nzima zipo nchi mbili tu, Tanzania na Ghana.
Mbili.
Kwa hiyo kwenye maabara Tanzania ondoa shaka kabisa.
Ndio.
Tuje huku kwingine kwenye michezo yetu, kanuni zipo CAF. Wanajua sisi wazee wa figisu figisu nchi zetu hizi. Tunapozungumza CAF, wahusika ni pamoja na sisi wenyewe members katika zile nchi za CAF. Kwa hiyo hivi sheria, vikanuni hivi tulivyotoka kuvisema siku ile kwenye last session, ndio vile vile vinaweza kuhold, vinashughulikia vyema haya yote haya. Ni kufuata tu zile kanuni, wala tusiwe na hofu katika hili. Hakuna ambaye anaweza akatumia janja janja yake kumkwaza mwingine kwa sababu zile kanuni tayari zimesha address, wala tusihofu. Labda tu hatujazama sana. Lakini ndio maana umeona Angola walichotaka kufanya wamechemsha, matokeo yake timu yao ndio inapata adhabu kuja kucheza ugenini ukiitwa ndio nyumbani. Kwa hiyo hizi kanuni zipo kwa address yote tunayoyasema. Tusiwe na hofu, sisi tucheze mpira.
Sawa sawa. Asante sana. Nadhani maelezo ya Mgaya, maelezo ya Rama yametupa kitu kipya sana juu ya COVID-19.
Yeah.
Pamoja na kwamba tunapaswa kujiandaa psychological kuishi nayo. Nas Ngorongoro Heroes kesho itaingia kwenye mechi yake ya tatu na ya mwisho ya kundi C AFCON Under 20 kitoka kufungwa 4 na Ghana na kutoa sare ya 1-1 na Gambia.
Yeah.
Hopefully hawa Morocco na Ghana ambao wamelingana pale kwa pointi 4-4, wana nafasi kubwa za kufuzu, lakini sisi kama tutashinda mechi ya mwisho dhidi ya Morocco, au sio bwana? Morocco ambao wao walishinda 1-0 dhidi ya Gambia, si ndio?
Yeah. Ndio.
ndio.
Na wakatoa draw kwa sisi
Ya bila kufungana
Na Ghana.
tukishinda na goli 2-0 Against huyu nani Morocco, na wale Gambia wenyewe wakaenda wakashughulikiwa na Ghana, tutakuwa tumekwenda robo finali. Mnacheka wa Tanzania. Kwa nini mna tatizo ya hivyo? Hizo si mahesabu? Kwani si ndio hiki mahesabu watu wanaongoza ligi hawana raha kwa sababu ya mahesabu? Mahesabu kuna watu wanaongoza ligi lakini wakipiga mahesabu hawana raha. Na mimi na nipige mahesabu bwana. Kwani inakuwaje? Sawa, tunampiga Morocco 2-0. Alafu kule Ghana anatufanyia kazi yetu. Anamtandika Gambia.
Ngapi?
Hata draw, hata draw.
Hata draw mbaya.
Draw.
Hata draw tu.
Hata draw, kwa sababu Gambia
Amemstopisha, si ndio?
Yeah.
Sisi ndio tunaokwenda na pamoja na Ghana kwa moja na mbili.
Yes.
Kwa moja na mbili.
Hesabu hiyo. Hesabu hiyo.
Lakini kuna kitu hamjakijua. Kuna best loser, si mnafahamu?
Tumejua.
Makundi yako matatu. So kama tukishinda vyovyote vile tunakuwa tumejiwekea kwenye nafasi ya kwenda pia kama best loser.
Loser, yeah.
So ni muhimu kushinda kesho.
Ni muhimu sana.
Sawa bwana, umeiona timu yetu ikicheza mechi mbili. Tukifungwa na Ghana goli goli zile 4-0, lakini tuli create chances, tulipiga shot on target. Nadhani hata kocha alisema ni ugeni tu na nini, kikaja
Mmoja.
Imejirudia kidogo.
kikaonekana kwenye mechi na Gambia. Tulicheza vizuri na tulikaribia kushinda ile mechi. Au sio bwana?
Yeah.
Unasemaje nafasi yetu kesho kwenye mechi dhidi ya Morocco?
Kiukweli nafasi yetu ni ngumu, ni ngumu, ingawa kimahesabu ni kama hivyo ulivyosema, tukishinda tunaweza usicheke, tukishinda tunaweza kwenda hatua inayofuata, lakini ni ngumu sana kwa vijana wetu Ngorongoro Heroes, kwa sababu ukiwaangalia Morocco jinsi wanavyocheza ni timu yenye pace, yani yenye pace, wana tactically wako vizuri sana.
Robo finali.
Kwa hiyo inabidi twende tukiwa tuko vizuri sana na sisi, na ni mashindano yetu nafikiri ya mara ya kwanza, maiden appearance. Kwa hiyo ni timu ambayo imeenda kama ikijifunza hivi. Kwa hiyo matokeo yote kwetu sisi tutakuwa alhamdulillah, tunashukuru, ingawa Mwenyezi Mungu pia yupo, tunaweza tukashinda.
Mwenyezi Mungu always is there.
Yeah.
Mgaya, tathmini yako mechi yetu na Morocco kesho?
Ni tricky, ni ya imekaa ndivyo sivyo kama mmeweza kwa hesabu, lakini soka ndio mchezo ambao huwa una matarajio ambayo pengine huwa sio yale ambayo watu wengi wangeyatarajia. Kwa hiyo mimi naamini kama tukicheza vizuri bado tuna nafasi ya kwenda robo finali, tukizingatia mwalimu akibadilisha katika hizi mechi mbili akiwa amepata somo akaingia vizuri, lolote inaweza kutokea, ingawa nafasi yetu si hapa, tunasema ni kimahesabu zaidi, lakini inawezekana tukishinda. Kwa hiyo bado naamini kwamba tukitulia tunaweza kupata matokeo.
Rama?
Yeah, cha muhimu hapa ni kushinda tu, kwa sababu kwenye best loser unajua mpaka dakika hii tuna negative 4 magoli. Kwa sababu tupigwa 4 tukatoka 1-1. Kwa hiyo negative 4 magoli. Kwa hiyo tunatakiwa tushinde. Tukishinda tunajiweka kwenye possibilities ya kufuzu, kwa sababu kama ulivyotoka kusema mwenyewe ya kwenda robo finali. Lakini tu matumaini pekee nilio nayo mimi binafsi na nadhani na wengine wanaofuatilia hizi mechi, ile mechi hata ya 4-0 haireflect kihivyo. Timu nzuri, lakini tuna makosa ya kiufundi ufundi ambayo naamini benchi la ufundi wakiyafanyia kazi, kwa sababu niliona wamefanyia kazi mechi na Gambia kwa kiasi fulani kwenye finishing na kwenye kucomplicate mambo. Yaani mchezaji unaweza kukutana na mpira huo. Na kinachosikitisha zaidi, tunasema ndio under 20 under 20, lakini wengi pale washapata nafasi ya kucheza hadi Premier League. Duchu anacheza Simba, anapataga nafasi ya kucheza. Sopu anachezaga Coast na wenzake.
Huyo Dismas mfungaji wa goli letu la juzi ni mchezaji bora chipukizi wa msimu tena uliopita wa ligi.
Unaona sasa? Kwa hiyo Ni watumie nafasi vizuri, waache kucomplicate.
Sawa. Mwaka 1998 Tanzania ilikuwa inakwenda kwenye mchezo dhidi ya timu ya vijana under 20 ya Nigeria hapa Tanzania. Ilikuwa mwaka 98 ndio 99 walikuwa wanakwenda mchezo dhidi ya Nigeria, vijana wa Nigeria under 20. Huyu Kidawa akiwa mchezaji, kina Kapilima hawa wakiwa wachezaji wa ile timu. Jopo la waandishi wa habari za michezo wakati huo akiwemo Mgaya Kingoba, tukaenda pale kufanya mahojiano na alikuwa mwalimu wa timu ile marehemu Mansur Maglam Zagaro.
Kiloko Victor.
Tukamwambia mwalimu, vipi tutashinda mechi ile kesho? Mwalimu Magram akajibu namna hii akasema insha Allah tutashinda. Basi ile ikawa headline ya magazeti mengi sana ya siku iliyofuata, insha Allah tutashinda. Mwisho wetu tulichezea sijui goli 2-0. Nasi tuseme insha Allah tutashinda.
Inshallah tutashinda.
Amin. Naam, Nas.
Naam.
TFF imempa mkataba wa miaka 3 Kim Poulsen Mdenmark huyu kufanya kazi Tanzania kwa awamu ya itakuwa ya 4 hii Ya tatu.
Ya tatu. Ya tatu.
Alikuwa youth coach, akawa timu ya wakubwa, akawa mkurugenzi wa ufundi wa mara ya 4.
Mara 4.
Kwa mara ya nne kufanya kazi Tanzania baada ya awamu tatu zilizopita. Mara moja, mara mbili kumuondoa mtu na kumrudisha unaweza kuwa ni bahati mbaya, lakini kumuondoa mtu kwa mara ya tatu hiyo haina bahati mbaya. Anarudije?
Si yawezekana.
Mimi nilikwambia wewe mzoefu bwana, unayajua haya mambo na kumbukumbu unazo.
Ndio, na tafakari, najaribu kutafakari kuangalia ni kwa nini TFF wamemrudisha. Nafikiri wameona, wamepima kwenye scale yao wakaona kuwa pamoja na labda ana mapungufu yake, lakini ana kitu kizuri ambacho
Nitakupa nyama kidogo kwenye story yako, nakupa nyama ili uongee vizuri.
Naam.
Wakati anakuja kwa mara ya kwanza hapa kufanya kazi Tanzania, rais wa sasa wa TFF Wallace Karia alikuwa ama ni mjumbe wa kamati tendaji, lakini pia alikuwa kama makamu mwenyekiti sijui wa vilabu sijui na nini.
Makamu mwenyekiti wa
Alivyokuja mara ya pili, rais wa sasa wa TFF alikuwa bado yupo TFF nafikiri kama makamu alikuwa amefanya kazi mara ameondoka na kurudi.
makamu mwenyekiti
No, alivyokuja mara pili, mara mbili mfululizo zilizopita, rais sasa wa TFF alikuwa ni makamu wa rais
shirikisho.
Na hii mara hii anarudi yeye ni top president wa shirikisho. Kwa hivyo kuna mtu ambaye amefanya naye kazi vizuri na anamjua vizuri sana, lakini kuna mtu anaitwa Athmani Nyamlani anamfahamu Kim tangu anakuja mara ya kwanza yeye akiwa ndani ya shirikisho. Ila kuna mtu anaitwa Ahmed Idi Mgoi Alhaji, anamfahamu Kim vizuri sana kwa sababu Ahmed Idi Mgoi ni miongoni mwa viongozi vigogo kabisa katika TFF ambaye anamfahamu tangu mwanzo. Na uzuri Ahmed Idi yeye alikuwa ni kwenye hizi youth committee, kwa anamfahamu vizuri
Ndio mwenyekiti.
Na wamefanya naye kazi muda mwingi.
tangu kipindi kile. Kwa hivyo kama kuna maamuzi labda yalifanyika huko awali, hawa watu siwezi kuona kwamba eti hawakuhusika kwenye maamuzi yaliyopita. Kwa hata kama maamuzi ya sasa hivi hawa kurudi ni wao ndo wameyafanya. Sasa sisi ni watu wa aina gani? 3 times mtu hatufai, alafu tunamrudisha tena. Swali langu ndo liko hapo.
Kuna mengi yawezekana, kuna mengi ndo kama nilivyosema awali, hawa wote wamefanya nao kazi vizuri tu na labda waliona kuna mapungufu anayo, labda walikuwa wakijaribu kuyarekebisha na waliona strength yake, kuna kitu kizuri anacho ambacho ameisaidia nchi, ambacho mimi naweza kukisema kati ya hivyo vitu vizuri ni youth program. Tongea amekuja hapa, alikuwa kipindi kile alikuwa kwenye hizi program za maendeleo za vijana ambazo ametengeneza wachezaji kwa kiwango chake ambao wamedevelop wakaja kuja kuwa senior players. Kwa hiyo wameangalia hayo na kipindi ambacho amefanya kama mkurugenzi wa ufundi vile vile alienda na timu nafikiri mpaka alienda mashindano gani nimesahau.
Gaboni ile ya
Gaboni.
Gabon, mshauri wa
kuwa yeye alikuwa ni mshauri wa ufundi, kocha alikuwa ni nani, Bakari Shime.
Mshime.
Bakari Shime. Ingawa kulikuwa na ilitokea tofauti kipindi hicho. I don't know exactly ni kitu gani, lakini mimi naamini bado.
Asa wewe kama hujui, kwa mtu wa kawaida tu ambaye anajua huyu anakuja kwa mara ya nne, mtu wa kawaida tunaye tunamwambia nini sasa kwamba tumemleta tena Kim?
Mimi nafikiri wale wamezingatia uwezo wake. Definitely wamezingatia uwezo wake. Wakasema tumpe nafasi tena. Kwa hiyo amepewa nafasi, tumsubiri atafanya nini.
Sio tena, sema kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine tena, sema kwa mara nyingine tena.
Miaka mitatu.
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo
Kwa miaka mitatu mkataba.
Kwa miaka mitatu. Sawa, Mgaya na wewe
tusubiri, tusimhukumu sana, tusubiri atafanya kitu gani.
No. Hatusemi hivyo kwa sababu unajua vitu vipo hivi.
Mara nyingine tena.
Sawa bwana. Wanasema tahadhari ni kabla ya hatari. Yashafanyika tayari, deal done. Hatuwezi kubadilisha kitu. Lakini tunalipokeaje hili deal? Ndio tunachokijadili hapa.
Yeah.
Mgaya.
Na kwa Kim anaonekana kwa sifa hizi zinazosemwa yeye ni mzuri kwenye timu ya vijana, lakini timu ya kubwa kweli hajawahi kuwa kule kwa muda huo mwingi, na sasa ameletwa pale kwa mara nyingine tena kwa maneno yako haya.
Ngoja nikupe nyama. Alivyokuwa kocha wa senior, alicheza mechi 18. Alishinda 5, alifungwa 7, alidraw 6. Mechi iliyowaumiza zaidi TFF mpaka akamwambia bwana wewe basi. Tulipigwa nje ndani na Ghana kufuzu CHAN. Tulipigwa goli 1 bila Brian Majega hapa, aling'ara sana mpaka akasajiliwa na Azam, alimgombea Simba na Yanga usiku, alikuja hoteli moja pale Kariakoo inaitwa nini sijui pale, walikuja kumgombea wachezaji.
Uganda. Acha kueleza watu bwana. Inatosha.
I was there that night. Umeelewa eh? Azam wakafanikiwa kumpata. Sio? Tukaenda kwetu tukapigwa 3. Timu ika umeshaona. Kwa senior hakuwa na rekodi nzuri. Na kwenye hiyo youth mara ya mwisho akaona huyu bwana awe mshauri tu, kufundisha afundishe kijana Bakari Shime. Ndiyo yule Shime ambaye paka timu inakata tiketi ya kwenda Gaboni kwa rufaa, ndo alikuwa kocha.
Pamoja na msaidizi wake Oscar Milambo ambaye sasa hivi ndo technical director wa TFF.
Mkurugenzi wa ufundi.
Nimekuongezea nyama, endelea.
Nashukuru Mahmudu kwa nyama. Mimi ninachokiona kwenye makocha si na makocha na wanaoajiri makocha, wakati fulani sio dhambi kurudiana au kuchukua. Na inakuwa hivyo kwa sababu ya kuangalia viwango. Makocha nao ni kama wachezaji, wakati fulani upepo unakuwa hauendi upande wao, lakini kuna wakati unaenda upepo wakati wao. Kwa hiyo TFF kwa bahati nzuri umeeleza nao viongozi watatu wakubwa uliowataja. Wakati pengine wakati anaondoka kwenye hizo hatua zote tatu au nne zilizopita, tatu zilizopita, hawa unavyosema mamlaka yao ya uamuzi yalikuwa madogo, inawezekana wajumbe sijui wa kamati hii, wa kamati hii, kuna wao kubwa zaidi yao wanafanya maamuzi na washaamua. Lakini sasa wao wana maamuzi, wameona kuna kitu walikosea huko nyuma, na wameona pengine Poulsen ana kitu ambacho baada ya kupita kwenye mlolongo wa Nigeria yule Emenike, akaja huyu Ndairagije, wakaona kwamba hawa wawili katika viwango vyote bado kuna kitu hawana ambacho Poulsen anacho. Kwa hiyo wamekichukua kwa kutumia hicho kigezo, na kama alivyosema Nasi wakaamua mrudishe. Kwa hiyo mimi naona makocha wakati fulani inatokea, na wewe unaweza kufuata hapo ukaangalia rekodi nyingi tu. Makocha wanaondolewa, lakini baadaye hao hao wanarudishwa tena kwenye timu, lakini wanapata kuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo tumwachie Kim, tumpime kwa hiyo miaka mitatu kama itafika, na malengo ambayo TFF wamemwekea kama ataweza kuyatekeleza. Lakini wengi wanamuona Kim ni mzuri zaidi kwenye soka la vijana. Ndio sifa ambayo kila mmoja anaiona. Huko kwenye timu za wakubwa umeelezea hapo vizuri tu, na rekodi zake inaonekana hazivutii sana ukuzisikiliza. Lakini kuna kitu pengine wamekiona.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, tufungie huu mjadala wa Kim Poulsen. Wewe mtazamo wako ukoje juu ya mtaalamu wa Kidenmark
Mimi kiukweli kabisa, I have to be frank, sijaridhishwa sana kupewa timu kubwa ili yeye, kwa sababu rekodi yake inaonyesha ni mzuri zaidi kwa vijana, na kote alikopita sikumbuki kama alishawahi kuperform kwenye jukumu kama hili kubwa la timu ya taifa na kufanya vizuri, kwa sababu hata walivyomappoint mara ya kwanza mwaka 2012 nafikiri, 12 timu ya taifa wakubwa baada ya kutoka under 19, yeye mwenyewe alisema wow, this is a dream.
kwenye timu ya taifa wakubwa? Ndio miaka hiyo hiyo.
Yaani ndoto yake ameitimizia hapa Tanzania.
Nasema alibrithi ndugu yake, jamaa yake kuja naye Jan Poulsen
Ushaona? Jean Berg Poulsen.
Jan Poulsen.
ambaye alitupa kombe la challenge hapa.
Ehe. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni ndoto. Sasa baadaye ndoto hakuipata tena, sasa imerudi tena. Kwa sababu hata alikotoka hapa tunakomtoa alikuwa timu inashiriki ligi daraja la 5.
Na unajua kilichombeba unajua?
Yeah.
Yule hawa kina Mkude hawa, umeelewa, kila Sure Boy alikuwa nao under 20 ambayo iliperform mechi moja vizuri sana.
Ndio. Yes.
Na hata alipopanda national team alipanda nao vijana wengi, akakwenda kuunganisha kina ndani.
Sasa ndio.
Akawa na mseto wa timu fulani nzuri. Kuna kipindi mpaka tulimpiga na Morocco hapa sijui,
Yeah. Na mimi ninachokisema ni kwamba nikifuatisha records zake namuona ni mzuri sana kwenye youth programs.
Cameroon alipigwa hapa.
Hata kwao huko wenyewe anakotoka huko, timu nimesahau jina, lakini timu ya ligi daraja la 5. Kazi yake hiyo timu inahudumia timu 11 katika ule mji kubwa. Yenyewe inazalisha wachezaji kwenda kwenye hizo timu 11.
Vipaji.
Lakini sasa hivi karibuni, kwa sababu hiyo timu matokeo yake ikaanza ishiriki ligi sasa senior daraja la 5, narudia tena daraja la 5.
Ndio.
Sasa zile timu zikawa zisupply wachezaji kwa ajili ya hii timu daraja la 5.
Basi bwana, basi bwana, basi bwana, inatosha, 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 inatosha.
Wakajitoa.
Aliyekuwa anaongea anaitwa Ramadhani Mbwaduke, ni mhariri mtendaji wa makampuni ya Uhuru Publication, wachapishaji wa gazeti la Uhuru hilo na Mzalendo, ni magazeti ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala CCM. Katikati ni Mgaa Kingoba, yeye ni mhariri wa habari wa gazeti la jina la Habari Leo. Na mwisho pale ni Nasongelia Kilinga, yeye ni mhariri wa habari wa gazeti la Daily News. Magazeti yote haya mawili yanatoka kwenye nyumba moja ya TSN, magazeti ya serikali. Mimi ni Mahmud bin Zubeir, ulikuwa nami tangu saa 2 asubuhi ya leo. Kufikia hapa sina la ziada, nikwambie bakia na uendelee kutazama Azam Sports 1 HD.